Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na siku ya leo nina furaha sana nikikutakia heri ya Pasaka, heri ya Kristu mfufuka. Amefufuka kweli kweli kama alivyosema, ndivyo ambavyo nakukaribisha siku ya leo katika kipindi chetu cha Wito Wangu, ambapo leo niko na Padri Vivian Menezes wa shirika la Wakarmeli. Sitaki kuongea sana, yeye atajitambulisha vizuri kabisa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu katika kipindi chetu na nikukaribishe tuanze kipindi kwa sala. Tufungulie kwa sala kisha tuendelee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, asante. Umetujalia uhai na uzima kwa njia ya siku hii mpya ambayo umetujalia kama zawadi katika maisha yetu. Mungu, tunakushukuru kwa wito mtakatifu uliotujalia, kwa kuwa Mungu Baba yetu ni mtakatifu, ametuita tuishi maisha matakatifu na tuishi maisha matakatifu ili tuweze kumfikia tukiwa watakatifu hapa duniani. Mungu, tunasema asante kwa fursa hii ambayo unatujalia kuangalia upya maisha yetu na wito uliotujalia, kama Yesu mwana wako pekee alivyosema katika Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 16, si nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi niliochagua ninyi, mwende mkazae matunda na matunda yenu yakapate kukaa. Basi Mungu, tunapoangalia upya wito wetu uliotujalia, pia tunakuomba ulijalie Kanisa Takatifu Katoliki mito mitakatifu, wanafamilia waliotulia katika familia zao, wito kwa ajili ya mapadre na masista watawa, na wito wa kuishi peke yao katika maisha yao. Mungu, tunasema asante, utuongoze katika kipindi hiki ili daima tuweze kukutumikia kwa njia ya talanta zetu na vipaji vyetu, tukiutunza wito wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Nashukuru Baba kwa kutufungulia kwa sala, na pengine sina sehemu kubwa sana ya kuanzia. Waamini au wasikilizaji wetu wangetamani pia kufahamu vizuri, maana mimi nimekutambulisha tu hapa Padri Vivian wa shirika la Wakarmeli, lakini pia nafahamu kama ni paroko wa parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu hapa Mbezi Mwisho, lakini pia ni dekano wa dekania ya Mavurunza, lakini pia ni vika wa watawa. Kwa haya mengi niliyoongelea, mimi napenda tuanzie hapa kwenye shirika la Wakarmeli. Nafahamu wapo Wakarmeli, lakini pengine tunaweza tusifahamu ni wa namna gani. Hebu wewe jitambulishe vizuri kuhusiana na uhusika huu wa shirika lako na hivi vyeo ambavyo nimevitaja hapa.
Asante ndugu mtangazaji Daniel.
Ndio.
Kama ulionitambulisha, mimi ni Padre Vivian Menezes, OCD, shirika la Karmeli. OCD na OCAM kuna matawi mawili ya shirika la Karmeli. Shirika la Karmeli ilianzia karne ya 12. Basi karne ya 16 Mtakatifu Teresa wa Avila na Mtakatifu Yohane wa Msalaba wakalihuisha shirika, they renewed the Carmelite order. Kwa hiyo tukao sasa wale wapya OCD. OCD maana yake Order of Discalced Carmelites. Kwa hiyo kwa mantiki ya neno wasiovaa viatu, lakini siku hizi tunavaa sasa, lilianzia kule Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo basi kuna OCAM wa Karmeli wako Bunju, tawi jingine.
Ndio.
Sisi OCD basi tuko hapa maeneo ya Mbezi, Mbezi Mwisho, Mbezi Luis, Malamba na Mbezi Mageti. Basi hilo ni tofauti ya shirika. Na basi na nikiwa paroko hapa ni parokia ya Teresia Mtoto Yesu, dekano dekania ya Mavurunza, dekania mpya.
Ndio.
Zamani tuliungana na dekania ya Mbezi Luis ya Mtakatifu Agustino, nilikuwa dekano kule.
Kibaha. Ndio, ndio, ndio.
Mwaka jana baba askofu mkuu akaniteua upya kuwa dekano wa Mavurunza, dekania mpya.
Ndio.
Kwa katika jimbo kuu la Dar es Salaam kuna dekania ziko 15 sasa.
Ndio
Kwa kabla ya hapo mlikuwa kabla ya hapo ilikuwa ni yote mpaka Kibaha, ikamegwa ikawa Mbezi Luis.
Kibaha, baadaye ikawa Mbezi Luis, sasa ikawa
Kwa kutokea Mbezi Luis nyinyi mmekuwa ni wajukuu wa Kibaha.
ndio. Kuna mantiki pia, Mbezi Luis parokia mama ni Mtakatifu Peter Claver.
Peter Claver.
Kwa hiyo Peter Claver imezaa karibu parokia 7. Sasa hapa Mavurunza, dekania ya Mavurunza, parokia zilizo nyingi zimezaliwa na parokia Mavurunza.
Mavurunza ndio, ni kweli.
Ndio.
Aha. Na vipi kuhusu vika, uvika wa watawa?
Ya. Wengi wanashangaa katika majimbo mengine vika ni msaidizi wa askofu.
Wa askofu ni kweli?
Sasa hapa kuna wasaidizi tayari wako wawili, maaskofu wawili na vika wa watawa maana yake.
Wanaitaga vika general.
Sasa mwaka jana 2022 Februari tarehe 5, Baba Askofu Mkuu Mwashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi aliniteua kuwa vika wa watawa.
Ndio.
Watawa wako wengi katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba ya Baba Askofu mimi nawasimamia. Watawa wa kiume wanaitwa uwakida. Uwakida pia kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mwasibu. Umasida ni watawa wa kike, wako pia kule mwenyekiti, katibu na mwasibu, kuna uongozi mzima.
Wa kike.
Kwa hiyo ukijumuisha wote pamoja hao watawa wa kike na watawa wa kiume, umasida na uwakida, basi anakuja vika sasa ambaye anawaunganisha hao wote watawa.
Wakida. Kwa cheo chako cha uvika, manake majukumu yako ni yapi sasa katika hawa watawa?
Ndio watawa wote kama kuna kama sio kesi tu, lakini mambo ya baraka, labda kuna sherehe sehemu fulani, askofu mkuu anaweza kukutuma kwa niaba yake.
Sababu
Na sehemu nyingine kama kuna shida kupatana nao. Zaidi ya hayo ni kufahamiana, kuwaunganisha wote. Miaka ya nyuma tulisambaratika. Umoja wa watawa ni muhimu sana. Watawa katika Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume ni wanapata fursa kutumia talanta zao na karama zao za shirika kwa ajili ya jimbo. Ndio utajiri wa jimbo lenyewe, utajiri wenyewe wa jimbo.
Ndio.
Kwa hiyo kuwaweka pamoja ni kazi kubwa. Tunahitaji mikutano, tunahitaji kuwana. Kwa mfano mwaka jana nilikuwa na mikutano mitano na dekania mbalimbali, nikianzia na Kibaha, Mbezi, Kimara, Thomas More, Mtakatifu Thomas More, kwa hiyo ya Ubungo. Kwa hiyo mikutano unawakutanisha watawa. Nilifanikiwa kuwakutanisha watawa wa kike katika madekania, tunasema dekania 5. Ni kazi kubwa. Kwa hiyo unakutana nao, unafahamiana nao, shida zao, unaangalia mafanikio yao, tunaongea pamoja na tunaenda.
Ndio, ni kweli. Naenda.
Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya vika na mkuu wa shirika? Kwa sababu vika umeniambia yeye anamwakilisha pia askofu katika kuwaweka pamoja hawa watawa, na tunafahamu hawa watawa wanatoka katika mashirika ambao yanakuwa na mkuu wa shirika. Sasa vika na mkuu wa shirika wao wana utofauti gani pengine katika majukumu yao hasa?
Nakushukuru Daniel mtangazaji.
Ndio.
Mkuu wa shirika la Karmeli yuko kule Morogoro, Kihonda Magorofani, Mheshimiwa sana Padre Pravin Frank na washauri wake wawili.
Ndio.
Yeye anabaki kuwa mkuu wa shirika. Ndiye aliyependekeza jina la mimi kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresa ya Mtoto Yesu, na jina linaenda kwa askofu mkuu wa jimbo kwamba fulani tumempendekeza kuwa, tumemteua au tumempendekeza kuwa paroko.
Ndio.
Sasa idhini sasa inatoka kwa askofu mkuu wa jimbo kwamba anathibitisha kwa barua kwamba nimempokea. Majukumu yote mengine yote yanakuja baada ya mkuu wa shirika kuthibitisha. Sasa ingawa nimechaguliwa kuwa dekano au vika na baba askofu mkuu kwa heshima yake, kesho nikihamishwa sibebi vyeo hivyo na viacha na hama.
Ndio.
Ndio.
Aho. Sawa, kwa kumbe bado vika utii wake unabaki kuwa kwa mkuu wa shirika na askofu wa jimbo husika.
Askofu wa jimbo ndio.
Nashukuru sana kufahamu hilo. Tukiachana na hayo, labda pengine nirudi kidogo nyuma kuhusiana na hili shirika la Wakarmeli uliponielezea hapa kwamba kuna Baada ya kuwa discussed na mengine kufanyika na Mtakatifu Teresia wa Avila kuona kwamba shirika linahitaji kuhuishwa, ndipo ambapo kukawa na Wakarmeli wa aina mbili. Lakini kabla hapo shirika lilikuwa ni moja. Labda pengine nitamani kufahamu nini hasa ilikuwa sababu ya kuona kwamba sasa tunahitaji shirika tuligawanye au tuongeze upana wa shirika. Kwa nini lisingebaki kuwa katika msingi ule ule ambao pengine tunaona shirika lilianzia hapo?
Ndio. Kila shirika lilipoanza na karama ya shirika kwa mwanzilishi.
Ndio.
Sisi wa Karmeli hakuna mwanzilishi, ni ajabu. Ni mwanzilishi wetu tunaweza kusema baba wa kiroho Nabii Elia.
Ndio.
Inaanzia, ni ajabu kweli, inaanzia Agano la Kale. Katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya ya 21 na kuendelea. Nabii Elia akiwa kule mlima Karmeli, ndilo tulikoanzia jina hili la shirika, alipopambana na manabii wa Baali walikuwa 450, basi akamwambia mfalme Ahabu kwamba mpaka lini mtasita sita katika mawazo mawili?
Ndio.
Kama ni Mungu wa Israeli ndiye Mungu, mfuateni. Kama ni Baali, mfuateni Baali. Kwa hiyo mapambano, nadhani ule mfano ni mzuri sana juu ya mlima Karmeli.
Ndio.
Na wale wakajipanga na ng'ombe yao sadaka ya kuteketezwa, na Elia na ng'ombe wake na sadaka ya kuteketezwa. Basi miungu yao ya Baali hawakushuka, lakini sadaka aliyoweka Nabii Elia, Mungu akashusha moto na akaikubalia. Kwa hiyo tangu Elia alikoishi mlima Karmeli, basi watu wakamfuata kukaa katika mapango ya kule mlima Karmeli mpaka imekuja karne ya 12.
Ndio.
Sasa imetolewa sera na sheria na Mtakatifu Albert wa Yerusalemu, askofu, kwamba mweze kuishi 1 2 3, akatoa sera. Kwa hiyo miaka ikaenda kwa roho ya Nabii Elia.
Ndio.
Kumbe karne ya 16 Mtakatifu Teresa wa Avila akasema yeye mwenyewe alijiachilia katika anasa za kidunia akiwa mtawa. Kulikuwa na magrupu katika shirika kwamba yeye alikuwa tajiri.
Ndio.
Wageni wakija, mantiki ya cloistered Carmel, wale wako ndani, puweke ndani, hawatoki nje.
Ndio. Hawatoki nje.
Sasa huyu mama hakutakiwa, wanapiga kengele kule, akija mgeni anakimbilia kule parla kule mapokezi, hakutakiwa. Hakutakiwa. Kumbe alijiingiza pia katika utata ndani ya shirika. Kuna magrupu matajiri, maskini. Akaona baadaye akaona mwenyewe lengo la mimi kujiunga shirika sio hili. Yeye mwenyewe akaongoka, na alitaka pia shirika liongoke, shirika liwe anataka akarenew, akaliuisha, akaweka sera mpya. Akaweka sera mpya. Kwa hiyo akiwa mama na cloistered ambaye anatakiwa kuwa ndani, akajenga makonventi, jumuiya 4 5 hivi, na kila jumuiya ukiingia mlangoni kule kuna sanamu ya Mtakatifu Yosefu na sanamu ya Bikira Maria.
Ndio. Maria.
Bikira Maria tunasema ndugu wa Bikira Maria. Ndugu wa Bikira Maria tunaitwa hivi. Na Mtakatifu Yosefu kwa sababu huyu Mtakatifu Teresa wa Avila katika ugonjwa fulani alikuwa karibu kufa, na kweli wanashirika wanajumuiya walianza kuimba nyimbo za tumaini letu, nyimbo za kifo, ombolezo, wanaimba kule Kiswahili hakikwepo, na nimetoa tu mfano.
Ombolezo. Ndio. Mfano ndio.
Walikuwa na ombolezo kwamba mama amefariki.
Amefariki ndio.
Basi baada ya masaa kadhaa kama akafufuka. Walimwambia kabisa kwamba marehemu. Alipofufuka baada ya hapo akawaambia, kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu nilipona. Na akaanza kuweka sanamu za Mtakatifu Yusufu katika kila nyumba ya kitawa au jumuiya. Kwa hiyo ukienda Wakarmeli unaona Bikira Maria na Yosefu. Tuna heshima kubwa kwa Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria. Ndio.
Kutokea hapo ndipo ambapo wakaona inafaa tuwe na kujirudi katika shirika na tutengeneze mazingira mapya.
Ndio.
Na Teresia wa Avila ndiyo ambaye alifanya haya yote katika kuhakikisha
Akishirikiana na Mtakatifu Yohane wa Msalaba.
Yohana wa Msalaba.
Ndio.
Oho. Lakini utendaji kazi wa hizi pande mbili, kuna sehemu pengine kuna makutano ya haya au baada ya hapo kila shirika kila upande ulienda namna ambavyo waliona ni sawa katika miongozo yao?
Karama ya shirika, ndugu mtangazaji, Imani inabaki pale pale. Sala kwanza, sala, prayer and active apostolate. Sala kwanza, lakini hujasali usiende, sala kwanza.
Ndio.
Baada ya sala basi nguvu unayopata unaenda katika utume.
Utume.
Kwa hiyo mashirika yote, matawi yote mawili yanazingatia.
Anazingatia.
Sasa hivi wakuu wa shirika pande zote mbili wanaangalia namna ya kurudisha mahusiano.
Oh,
Wanafanya mikutano miaka iliyopita na vitu vingine wanafanya pamoja. Hatuna ugomvi.
ndio.
Karama ni ile ile, lakini basi utendaji unafanyika tofauti katika kila shirika, OCAM na OCD.
OSD. Mimi nashukuru baba kufahamu hili leo, kidogo nimefungua masikio na kuweza kuelewa vizuri kabisa kwa upana kuhusiana na shirika hili la Wakarmeli. Lakini basi nirudi kwako tuanze kutazama vizuri kabisa kabla hujayajua haya ya shirika la Karmeli, si ukafahamu utengano, ukafahamu kuhusiana na Teresia mtoto Yesu, Teresia wa Avila. Tunafahamu ulifahamika kama Vivian. Tuachane ya kwamba sasa hivi ni padri na dekano na vingine vingi. Lakini wakati unafahamika hivyo, wazazi wako ndio ambao walishuhudia hayo yote. Mimi nikurudishe nyuma kidogo, tujue ni mwaka gani hasa ambapo ulizaliwa na kuja hapa duniani na wazazi wakawa na furaha, na tuweze kujua pia malezi yalikuwaje katika kipindi hicho cha ukuaji wako.
Asante, asante Daniel. Tuna Kiingereza tunasema this is very interesting story. Ni mfano ambao unavutia si ya kwangu tu, kwa kila padri, kila mtawa.
Ya kuvutia. Ndio.
Mimi nilizaliwa mwaka 1974, mwezi wa kwanza tarehe 21.
Ndio.
Nina miaka sasa 49. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 12 kwa baba na baba moja mama moja.
I see. Ni asili ni wapi yeye?
India Kusini, state ya Karnataka.
India Kusini. Okay.
Lakini nilipozaliwa ni Mangalore, jimbo la Mangalore, jimbo Katoliki la Mangalore.
Ndio.
Kule kusini mwa India hakuna makabila, Waislamu, Wahindu, Wakatoliki basi, na hakuna madhehebu wakati ule. Kwa hiyo basi nilizaliwa katika familia ya baba marehemu Felix Menezes na mama marehemu Montin Menezes. Kwa hiyo watoto 12, nitaje tu haraka haraka majina yao walipo waweze kushtuka na kupata baraka.
Ndio.
Frederick wa kwanza, pili ni Leo Menezes, tatu ni Charles Menezes, nne ni Richard, watano ni Francis, wa sita ni Dennis, na upande wa kiume mimi ni wa mwisho, Padre Vivian.
Oho.
Wakati ule Vivian, sawa.
Ndio.
Na kina dada ni kwanza ni Jesse Jacinta, wa pili ni Irene, wa tatu ni Judith, wa nne ni Evelyn, wa tano ni Maria. Alikuwa sister yule aliyenitangulia. Maria alikuwa sister. Alipokuwa miaka 21 aliweka nadhiri za kwanza, basi akapata malaria na ugonjwa wa manjano, nadhani unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kule alipelekwa kaskazini Gujarat kufanya utume baada ya hii ya nadhiri za kwanza. Basi akafia ndani ya masaa machache alipopata ugonjwa huu, basi akaaga dunia. Lakini wengine wote watoto 11 tupo. Na basi wazazi ni marehemu. Baba yangu alifariki mwaka wa 97, mama alifariki 2018. Basi wakati wa upadirisho mama alikuwepo, baba alishafariki. Kwa hiyo sasa wito wangu uliotokea, kuna misingi mitatu niseme wito niliyopokea.
Ndio.
Kwanza, familia yenyewe. Unajua inapokuwa familia kubwa, kama wengine wanasema timu ya mpira sijui au timu ya cricket sijui
Timu ya mpira anasema.
lakini familia inapokuwa kubwa sijisifii. Kwa hiyo kuna mchanganyiko mkubwa wa watoto, moja mnene, moja mrefu, moja kuliko mtoto mmoja, watoto wawili mnatazama na wewe. Sasa social, tunasema social gathering, au mtu anaweza kuwa social person. Leo hii kama naweza kuzungumza na watu vizuri, naweza kukaa na watu vizuri, kwa sababu ya familia kubwa. Na ni ajabu, mama na baba waliniambia na watoto wa familia, kaka zangu, dada zangu, nikiwa mimi wa mwisho, kwamba mama aliwazaa watoto wote nyumbani, hakwenda hospitalini.
Mm.
Kwa hiyo kuna mahubiri moja nilisema kwamba sasa hivi watu hawataki uchungu, maumivu, wanaenda operation, wanakwepa.
Mm.
Sasa hivi fikiria mama amezaa watoto 12.
Ndio. 12.
Na sehemu nyingine pia nilihubiri kwamba angeamua 10 wanatosha, akafunga uzazi au akasema full stop, hakuna mpira, timu ya mpira hapa, wa 11 hayupo, 12 hayupo, hakuna sister, hakuna padre.
Ndio. Mm.
Sasa watu wanashtuka. Kumbe mito mitakatifu, tunaposema wito, wazazi pia wamechangia kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo walijua kwa kuwa familia ilikuwa inasali sana. Kule India Kusini tulipoletewa Ukatoliki, Goa kule Mangalore, state hizo, kila familia lazima wasali jioni.
Mm. Inaonekana hata majina ya familia yanaonyesha Irene, Jessica, yani majina yako katika ubatizo.
Ndio.
Tunasema majina ya ubatizo kwa sababu unafahamu pia katika nchi zenye asili kama hizo unaweza ukasikia watu wakiwa na majina yao yale ya asili. Sijajua kwa upande wa India huko kusini. Pengine mimi ningetegemea kusikia majina yale ya Kihindi, yani unajua kuna majina yale ambayo ya Indian.
Ndio.
Ukisoma maeneo kama hayo India, China, unakuta kuna majina yale ambayo watu ni majina yao ya kule ya asili. Lakini kwenu unaona familia nzima ina majina ambayo ni yanaonekana hawa ni Wakatoliki wabatizwa wote. Kwa kweli asili hiyo ilikuwepo ndani ya familia tunaiona.
Ndio. Kwa hiyo wakiwa 12 watoto, mama aliwazaa wote nyumbani. Nyumbani. Basi na nimesema misingi mitatu. Kwanza familia.
Familia.
Kila siku every day unapiga magoti jioni, baba amerudi kutoka kazini, kaka zangu wamerudi, haijalishi.
Mm.
Kuna muda ilipangwa saa 1:30 jioni, kuna sanamu ya Mtakatifu Yosefu, sanamu ya Bikira Maria katikati, sanamu ya mtoto Yesu. Kila familia ina altare yake ukutani, sebuleni.
Ndio.
Kwa hiyo unapiga magoti mafungu yote ya rosari. Afadhali wakati ule ilikuwa mafungu 15 tu.
Mm.
Sasa yako 20, wakati ule 15.
Ndio.
Unapiga mtoto mdogo, mtoto wote chini, unapiga magoti, unainua nini mikono, mafungu yote kila siku, risali moja na sala zingine. Kwa hiyo niseme tu, nilipojiunga shirika, kwa sababu familia ilinilelewa katika sala, ilikuwa rahisi waliposema karama ni ya sala, inakuwa rahisi sasa kuhama hapa kuhamia hapa.
Mm. Mm. Ilikuwa rahisi. Ndio.
Kwa hiyo basi msingi wa kwanza ni familia, baba, mama, dada zangu na nini nini. Kwa hiyo ni kichekesho, kwanza wavulana wametangulia wote, wakaja wasichana watano, mwisho mvulana.
Mm.
Hiyo pia ni ajabu kidogo. Wale sita kaka zangu, wakaja watano dada zangu, na nilidekezwa kidogo, nilikuwa nini nini.
Hata na dada zako afu.
Basi jambo la pili, msingi wa pili wa wito wangu kuwa padre, kabla ya kuwa mkarmeli, kuwa padre ni uncle mjomba, si ndio?
Ndio. Mm. Ndio.
Baba mdogo ni alikuwa padre, ni marehemu Hilary Menezes, William Hilary Menezes alikuwa padre wa jimbo. Baada ya akatumwa nje ya state kuwa Guntur kule Andhra Pradesh, Andhra, state ya Andhra, kuwa missionary.
Mm.
Alikuwa anakuja nyumbani likizo, nilikuwa mtumishi wake sasa wa altareni.
Ndio.
Nilikuwa mdogo hivi, hata nikienda kule parokiani, altare iko ndefu, si ndio?
Ndio.
Watu walikuwa wanasema bwana mtumishi hatumuoni, kumbe wanaona mikono divine na maji inakuja, mbona hatuelewi siborio, mtu mbona mtumishi haonekani, mikono tu inaenda.
Inaweka imewekwa siborio. Mm.
Nilikuwa mfupi kweli, nilikuwa mfupi.
Mm.
Na nilipokuwa namtumikia Padre William Hilary Menezes, baba mdogo ambaye ni marehemu sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa missionary, nilikuwa naangalia kanzu nyeupe na vifunguo hapa na nini, anapendeza, anachana nywele vizuri, anafanya hivi, anafanya hivi.
Mm.
Nikasema nilitamani sasa kuwa padre. Msingi wa baba na mama ya sala na huyu padre ambaye ni baba mdogo alikuwa padre.
Mm.
Na nilipata pia kuona kwamba siku moja nitaadhimisha kama nilijaribu pia alipokuwa ameondoka kidogo kuweka chalisi kule na kufanya hivi, nikiangalia nikichungulia kama anarudi peke yangu.
Ukiwa peke yako unaibia kidogo.
Nikaibia ibia kidogo.
Mm.
Kumbe unaweka shuka, unatoboa shuka, kumbe ni hasara, sikujua.
Unatoboa shuka unavalisha kama anavyovaa ile vazi la misa.
Kama unavaa kasula.
Kidogo nilijaribisha. Kwa hiyo basi baadaye msingi wa tatu ni wa mapadre wa parokiani. Kweli niseme tu wazi, mapadre wa parokiani walikuwa wanaandaa mahubiri mazuri sana, na wakienda kufanya kazi shambani walikuwa wanaenda na waamini, wanakaa ofisini, wanawatembelea watu. Kweli hawa pia wakanisaidia. Kwa hiyo kimsingi nilipokuwa mtumishi kilomita 2 kutoka nyumbani kwenda kanisani, na nilikuwa mtumishi wa kwanza. Wale wa kanisa karibu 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 walikuwa wanalala bado. Nyumba iko bondeni, nilikuwa nakimbilia kilomita 2, unakimbia unakuwa wa kwanza. Kwa hiyo wito ukachochea, ukachochoa, ukachochoa, ukachochoa wito. Darasa la 7 nikaenda sekondari. Sasa sekondari kidato cha 4, kichekesho. Kidato cha 4 nilimaliza katika shule ya parokia Krista Jyoti Secondary School. Krista Jyoti, mwanga wa Kristo, Secondary School ya parokia. Sisi kumaliza shule ile ni batch ya 3. Maana yake wanafunzi wa kwanza walipita, wa pili walipita, sisi wa batch ya 3, kundi la 3. Tulipomaliza matokeo yakatoka. Matokeo yakatoka, walimu wawili wamekuja kumpongeza baba na mama, wakasema mtoto wenu amefaulu Division 1. Kule kupata Division 1 ni jasho kweli, unatoa jasho kweli. Na kwa sababu ni shule mpya kujenga jina, walikuwa hawapati wengi. Mwaka ule wa 89 nilimaliza kidato cha 4, wakapata watoto 6 Division 1. Kwa hiyo wamekuja kupongeza kama nimekuwa hewani. Sasa sikutegemea pia.
Umekuwa kinara.
Kati ya watoto 6 tulikuwa 60 na kitu. 6 wamepata Division 1. Mimi ni mmojawapo. Wamekuja kumpongeza baba na mama baada ya matukio, walimu wawili. Nikafurahi na najua majina ya walimu, mwalimu Zita na mwalimu Irene wa sayansi na wa Kiingereza. Basi wakaja kupongeza, nilikuwa hewani na napongeza na sijui zaidi, na nakimbia hapa nakimbia hapa, napongezwa, baba anapongezwa. Baada ya masaa mawili wakaingia mapadre wawili waliovaa nguo za shirika. Sasa nikafurahi kuwaona, wakampatia baba picha moja, wakanipatia picha nyingine. Kumbe kwenye picha ile wamechora picha ya Karmeli, na sisi wa Karmeli kuna skapulari. Hii ni skapulari.
Yes.
Hii ni skapulari ya Bikira Maria. Mtakatifu Simon Stock alipewa skapulari na Bikira Maria. Basi kule picha imeonyeshwa Mkarmeli yuko hewani anaruka, na chini imeandikwa, kijana, je, unataka kuruka na sala zako? Njoo jiunge. Sasa nika
Imeandikwa kijana
kijana, je, unataka kuruka na sala zako? Si ndio yuko hewani, nini miguu yake yuko hewani na ameshika hivi. Kumbe hii ni skapulari. Mimi nikashikiri mabawa ya ndege. Sio wanasema kijana unataka kuruka, basi jiunge na shirika la Karmeli. Nikafurahi, ukasema kesho ule sehemu ya Marentiar kule kule jimbo la Katoliki la Mangalore kuna nini camp maana yake vocation camp, maana yake wale walimaliza kidato cha 4 hawachelewi mashirika. Wakimaliza na mtihani wanapelekwa camp.
Kempo.
Kule kuna unaigiza, unasali, unakula vizuri, wanatutunza watu tulikuwa 50 na kitu. Basi tukaenda camp na talanta zetu, wakachaguliwa kule. Na mimi nikachaguliwa pia. Kwa idea yangu ni kuruka. Sasa sina kanzu. Kwa hiyo wakaniselect kule mwaka wa 89. Basi baada ya mwezi mmoja nikajiunga shirika. Nikajiunga shirika la Karmeli.
Naam, baba, tumeona namna ambavyo ulisukumwa hata kutamani kuwa padre, na mimi naondoka na hii kauli vizuri sana, kutamani kuruka kwako katika sala ndiko kufanya ujiunge pia na shirika hili la Karmeli. Hebu sasa tuangalie, unaingia ndani ya shirika na majiundo yale yanaanza, utueleze vizuri namna ambavyo ulipita humo katika sehemu mbalimbali hata hatimaye basi tukafanikiwa kumpata Padre Vivian.
Asante sana ndugu mtangazaji Daniel.
Ndiyo.
Shirikani nilikuwepo miaka 14. Nilipokuwa na miaka 14 ya kuzaliwa nilimaliza kidato cha 4.
Elimu ya India ikoje? Mbona
Sasa baada ya kujiunga miaka 14 shirikani, mwaka wa 28 wa kuzaliwa nilipadrishwa. Kwa hiyo ni miaka mingi, miaka mingi.
Oho.
Kwa hiyo miaka mitatu ya falsafa tulimaliza maiso kule. Kabla ya hapo kuna kamensi, kuna postulanti, upostulanti, kuna novitiate kule, na hiyo miaka kabla ya falsafa.
Saiti.
Na sasa baada ya kupata nguo za shirika, baada ya novitiate tukaingia falsafa na miaka mitatu. Baada ya falsafa basi tulipewa option, tulipewa sasa nafasi ya kuandika barua wale wanataka kuwa wamisionari kwenda Afrika. Mimi sikujua Afrika kuna Tanzania, kuna Kenya, Malawi, sikujua. Afrika yote ni moja tu.
Ndio.
Moja. Kwa hiyo tulikuwa katika batch yetu, kundi letu tuliojiunga, tulikuwa 14 tulipojiunga. Na wengine waliacha, tukabaki baada ya miaka tulipoingia novitiate, tuseme novitiate maana yake tunaingia hakuna cha magazeti, hakuna cha runinga wakati ule.
Wala simu.
Huko wala simu, sala, communication is cut. Hakuna mawasiliano na wanafamilia. Baada ya novitiate ile unapewa nguo za shirika. Tulikuwa 14 tuliweka nadhiri mpaka tumekuwa mapadre 14. Nini batch kubwa, kundi kubwa la mapadre la Karmeli OCD kule India. Batch kubwa. Basi tukamshukuru Mungu. Kwa hiyo baada ya falsafa miaka mitatu tulipewa nafasi ya kuandika barua. Katika 14, 9 tukaandika barua kwenda Afrika.
Hapo ni baada ya pia kupata upadrisho sasa.
Hapana, kabla.
Kwa kabla, wakati falsafa, ndio.
Falsafa inatangulia miaka mitatu. Baada ya kupata nguo za shirika tumeweka nadhiri za kwanza falsafa Maiso katika state ya Karnataka.
Ndio.
Basi 9 kati ya 14 tukaandika barua. Katika 9 wakuu wetu wakachagua 4. Labda waliona siku gani, kitu gani hatujui, 4, kwa sababu Afrika ni mbali. Na tulisikia pia kabla ya hapo walienda na wakarudi, wengine wakapata malaria wakakimbia, nini nini shida. Hapa masomo ya Mungu, masomo ya teolojia bado miaka 4 baada ya falsafa.
Ndio.
Sasa wakati ule hatukuelewa kama nilivyokueleza, basi tukaandika 4 tukachaguliwa, tumemaliza falsafa, tukasubiri mwaka mmoja bado kuja Tanzania. Na mimi nikafurahi kitu kimoja. Picha ile niliyoona, kijana unataka kuruka kama uliosema Daniel, unataka kuruka basi jiunge na shirika.
Na shirika
Sasa ndoto kama inakuja kutimia, hatujapanda ndege, wengine wanasema hatujapanda pipa.
naanza kuruka sasa.
Kumbe waliposema umechaguliwa kwenda Afrika nikafurahi, unajua, nikaunganisha mambo. Hii jambo la missionary limepotea sasa. Nilichobaki ni kwamba naenda kuruka na ndege.
Kuruka na ndege.
Sasa ile ya kuruka kijana inakuja hapa.
Inakuja hapo.
Basi tukaja wawili wakatangulia wa bechi yetu, wawili sisi na Padre Baptisti, tukaja mwaka 1998 mwezi wa 8 tarehe 15, siku ya uhuru wa Tanzania nini ya India.
Ndio.
Siku tukaja na nini ndege moja Air India, ndege ya India. Basi tukatua hapa Dar es Salaam, tukaenda Morogoro kuanza tayari masomo yetu ya teolojia.
Teolojia.
Basi masomo ya teolojia yakaisha 2002 mwanzoni, 2002 mwanzoni,
Oh. Yalikuwa chuo gani? Maana okay.
Jordan, chuo cha Jordan. Wakati ule ilikuwa seminary, baadaye ikawa institute, sasa imekuwa chuo.
Ilikuwa seminary. University. Yes.
Chuo. Basi nilipewa ushemasi na Mwashamba Baba Askofu Telesphore Mkude, askofu mstaafu Telesphore Mkude. Basi baada ya miezi 6 tukaenda India kwa ajili ya upadirisho 2002, mwezi wa 12 Disemba tarehe 28, basi nilipewa upadirisho na askofu wa jimbo kule.
Ndio.
Basi sasa hapo kuna kitu, siku ya upadirisho tumepadirishwa. Sasa nikakosa batch yangu, kundi langu. Nilipokuja Tanzania miaka miwili ikawa gap. Wale tulioanza nao India wamepata kabla. Sasa sisi tukaungana na wale juniors wetu, walikuwa 7, mimi ni wa 8. Kwa hiyo Siku ya upadirisho, baada ya upadirisho nikaona mama analia machozi. Nikaona kwamba mama analia kwa sababu amefurahi, machozi ya furaha.
Ndio.
Mama, mbona unalia? Nikamuuliza. Mama, niambie kwa nini unalia? Akanikumbusha kilichotokea utotoni mwangu. Nilipozaliwa sikuweza kuongea mpaka darasa la 4. Mama amefanya nini, hajafanya nini sijui. Yote hayo yalifichwa.
Yaani ukuweza kuongea kabisa.
Siku ya upadirisho
Au ulikuwa
nini, ukitaka neno litoke naonesha hapa. Baba una hapa hivi, au una panchi chini, una kanyaga mama hivi. Unajua baba, haya ni maumivu ya watu ambao wana kigugumizi, yani wanaumia, wanakuwa na hasira kwa sababu wakati mwingine hawana hasira, kumbe hasira imekuja kwa sababu ya mazingira.
kigumizi?
Neno kutoka ni shida. Sasa umeuliza swali zuri, kama nilikuwa naweza kuongea vizuri au wakati mwingine inaenda inakwama mpaka unafanya hivi. Na dada zangu sasa hao ni wachokozaji. Kwa hiyo alikuwa anachangia bega, haya piga hapa wewe unafanya piga hapa usipoteze muda wetu. Walikuwa wanatolea bega, nataka kupiga mkono unataka kutoa, kumbe wanaacha.
Anakwepesha.
Sasa kimbiza sasa kwa hasira, rusha mawe na nini nini, yote yamefanyika utoto. Kwa hiyo mama aliponikumbusha, unajua mwanangu, ulikuwa hauongei, ikaniflash sasa, nikaanza kudondosha machozi. Siku ya upadirisho tunaenda ukumbini, mazungumzo yanafanyika, baba mama na mtoto.
Maana wewe.
Nikaanza kukumbuka yote ile yalifichwa, sikukumbuka kabisa. Akanikumbusha, nikatikisa kichwa, akaendelea kusema nilifunga novena, nilifunga chakula na nilimwahidi mtoto Yesu kwamba mtoto Yesu ukimfungulia kinywa huyu mtoto wangu nitakukabidhi. Kama Samueli Hana alisema
Ndio. Ndio.
miaka hii yote tangu kuzaliwa mpaka darasa la 4. Darasa la 4 anasema kinywa kikafunguka. Na kuna mystery, kuna fumbo hapa, ndugu mtangazaji Daniel. Nilipokuwa darasa la kwanza nakumbuka, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la 4 nilikuwa kiranja kanisa kule darasani. Kumbe wale walimu hawajasoma saikolojia. Huwa watu wenye kigugumizi, watu sura yao haiko sawa sawa, unajua hii ni dhambi. Huwa wanawekwa wapi? Nyuma, benchi la mwisho, ili asiwasumbue, wasiwasumbue walimu. Lakini hao walimu walinichagua kuwa kiranja, waliniweka benchi la kwanza. Najua kabisa kwamba nilikokaa picha inakuja. Kumbe ni zoezi mojawapo, wananituma kule ofisini, haya ulete daftari, ulete ufutio, dasta, chaki, wananituma kule, wananiongelesha, siwezi kuongea. Hapa wananiongelesha kiranja, kumbe kiranja wenyewe haongei, ana kigugumizi. Basi katika hali hiyo darasa la 4 kinywa kikafunguka. Ajabu, hapa nilikuwa darasani mtoto wa kwanza, alama zote A, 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 A. Darasa la 5 si ndio kinywa kimefunguka, sikuwa tena mtoto wa kwanza. Utundu umezidi sasa, si ndio? Na cricket na nini nini, kuvua samaki, kuna mto karibu kule na vitu vingine vikaja.
Kuongea.
Basi ndio nikawaonyesha kwamba mtoto anaweza kuwa na kigugumizi au udhaifu fulani au mlemavu. Tunatakiwa kumtunza na kumpa nafasi. Kumpa nafasi. Nadhani hicho pia ni ujumbe mmojawapo. Kwa hiyo mama akanikumbusha, basi nikamtania mama siku ile tulipokuwa tunaenda ukumbini siku ya sherehe ya upadrisho. Mama, sasa mbona hukuniambia miaka yote ningetoka seminari? Akaniambia, mtoto, nilijua kwamba utaenda kwa padri.
Ndio.
Sikuwa na shaka.
Ndio.
Aliona pia kuna dalili ya sala na vitu vingine, maana mtumishi wa altare. Basi ndio ilitokea siku ya upadre, ndio, na maumivu yote yakaondoka, kabaki upadre.
Siku ya upadrisho.
Ni baraka kubwa kwangu na kwa familia.
Hongera, hongera sana baba, mimi nakupongeza mno. Sikuwepo mwaka Huo wa 2012, lakini pongezi zangu zipokee hii 2023.
Amina.
Amina. Na pengine basi tuone hapa umesimikwa kuwa padri wa shirika la Karmeli na sasa unatumwa rasmi kuweza kuhudumu sasa kwa huduma rasmi kama padri, lakini kama mtawa, na uweze kwenda kuwahudumia waamini. Tunafahamu kama kasisi na kama padri, moja jukumu lako ni adhimisho la misa takatifu. Kwa hivyo je, pale ulitoka wapi ukaenda wapi kufanya utume wako hadi leo hii basi tunakusikia uko hapa Mbezi Mwisho?
Asante ndugu mtangazaji. Baada ya kuwa padre nikarudi mwezi wa pili mwaka 2003 mpaka mwezi wa sita nilikuwa Kionda Magorofani Morogoro, katika makao makuu ya shirika. Niliwekwa kule, ndio wanakuwa wanajadili tumpeleke wapi huyu padre mpya, na walishapanga wao, hawakuniambia. Na mwaka 2000 sisi wa Karmeli, shirika la Karmeli, tulipewa parokia ya kwanza hapa jimbo kuu la Dar es Salaam ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Louis. Paroko wa kwanza alikuwa Padre Richard Castello, ni marehemu. Paroko wa pili Padre Peter Desa. Na akiwa paroko Padre Peter Desa, paroko wa pili katika parokia ile mwaka 2001. Basi nikaingia 2003 kuwa paroko msaidizi mwezi wa saba mwaka 2003. 2003 mwezi wa saba hadi mwezi wa saba 2012 nilikuwa kule parokiani.
Se?
2014 mwishoni ndio nilipewa uparoko. Shirika walinichagua Padre Malan Rodriguez, mkuu wa shirika wakati ule hapa Tanzania, basi akanichagua kuwa paroko rasmi kule, paroko watatu wa parokia ya Mbezi Louis Mtakatifu Peter Claver.
Pale Mbezi, pale Peter Claver.
Kwa hiyo nilipoenda kule parokiani, ile kanisa lilikuwa karibu na ndani ya TANROADS. Mwaka 2002 walishaweka beacons, vipimo, wakasema kutoka katikati ya barabara ya Morogoro mita 160, mita 160 pande zote mbili. Watu walikuwa na wasiwasi, je, watakuja kubomoa mita hii yote? Watu hawakujua. Kumbe imekuja stendi ya basi ya Magufuli, basi terminal kule ya Ubungo imehamishwa, yote imevunjika. Na hatukuweza kufanya maendeleo yote ndani ya mipaka ya barabara. 2002 fikiria.
Ndio.
Tulifanya maendeleo yote nje ya mipaka. Upande wa kushoto tunapoenda Morogoro kule, basi kwa Yusufu, inafahamika kituo cha kwa Yusufu. Kabla ya hapo Mtakatifu Peter Claver, Mbezi Louis. Kwa hiyo tukaanza na shule. Madarasa nilikuta mawili haijapigwa plasta. Tukahamasisha waamini, tukafanya harambee mpaka shule ikakamilika, na Kiswahili medium wakati ule, na tukamaliza project hiyo. Side by side tukaanza kuweka msingi kwa kanisa la parokia mwaka 2006. Ilikuwa maeneo ya mashamba. Baba Mwadhama Kardinal Polycarp Pengo anajua mazingira, alikuwa anapenda kututembelea na hamasa ya waamini wakati ule. Tulianza kujenga na tukakamilisha jengo lile la kanisa la parokia mwaka 2012, ikazinduliwa mwezi wa 4, ndipo nilihamishwa. Na mara tatu niliombwa kubaki katika parokia. Barua iliandikwa na viongozi wa kanisa parokia kupeleka shirikani walipofanya uchaguzi mara tatu, kwamba huyu abakishwe na wala idea ya ujenzi nini.
Kwa nini?
Ilikuwa vigumu, kazi gumu kunibakisha, lakini niseme mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Sisi tunatii utii kwa wakuu wa shirika. Waliona pia kuna kazi inahitajika na talanta inatofautiana, wakanibakisha. Kwa hiyo kuna shule parokia ikakamilika. Chini ya kanisa lile kuna ukumbi wa watu 500 na chini yake kuna basement. Sasa hivi wameweka chekechea ya muda na basi haya yote tukafanya miradi hand in hand au side by side, tunasema Kiingereza. Kumbe vigango vilikuwa 6:
Ndio.
Kwembe, Msakuzi, Mpiji Magoe, Makabe na tukaanza sasa hii ya Teresia mtoto Yesu hii nilipo sasa hivi.
Ndio.
Malamba mawili tukaongeza Mshikamano, tukaongeza Msumi kikigango. Basi vigango vinne vilikuwepo. Hayati Padre
Ndio.
Luciano marehemu Luciano, ndio akiwa katika shirika la Consolata aliweka vigango vinne.
Ndio, ndio.
Kazi ilikuwa gumu. Kigango cha Mbezi Luis, kigango cha Kwembe, kigango cha Msaguzi, kigango cha Makabe na kigango cha Kwembe, Msaguzi, Makabe na Mbezi Luis, vigango vinne. Vingine tukaongeza Mpiji Magoe, Mshikamano, Teresia na Malamba Mawili na kule Msumi. Basi sasa mwaka 2000 tukapewa vigango vinne hivi vikubwa, ikiwa Mbezi Luis parokia.
Ndio.
Vigango vingine tukaendeleza. Hapa Teresia Mtoto Yesu tulianza 2006, 2007 ikawa parokia, ikafuata Malamba Mawili na kule Makabe ikapanuliwa kule, tukaenda Msumi, pande Msaguzi tulinunua eneo kule. Kwa hiyo vigango vikasambaa. Vigango 6 vilikuwa na ujenzi simultaneously, wakati mmoja, kwa sababu moja tu kulikuwa na hayati marehemu Theophil Mfala. Tulikuwa na kamati ya ufundi mpaka leo ipo. Mwaka 2003 2004 nilipokuwa paroko nilichagua ile kamati, watu 6 7 hivi, mpaka leo wanaendelea kutusaidia. Hawa ndio walikuwa na chora, hawa ndio walikuwa nasimamia, pamoja na padre paroko, wanaenda na maparoko wasaidizi, tunaenda mshikamano mkubwa na waamini na mapadre na hawa kamati ya ufundi, technical committee, kamati ya ujenzi. Mbezi unayoona leo, sijisifii, lakini watu wanaona mazingira. Ndani ya miaka 15 Mwadhama Cardinal Polycarp Pengo akatangaza vigango vingine kwa parokia haraka haraka, na baba askofu mkuu Mhashamu Baba Jude Thaddaeus Ruwa'ichi akazidisha nguvu, vikaenda vingine parokia kwa kasi.
Ndio. Kwa kasi. Ndio.
Bikira Maria Imakulata chini ya parokia Teresia Mtoto Yesu, Mbezi Mageti
Bikira Maria Imakulata hii pale njiani kuelekea Goba.
ndio ilikuwa chini ya parokia hii.
Ilikuwa huku.
Kabla hapo ilikuwa chini ya Mungu Msewe, Kawe, Bikira Maria Huruma, ikaletwa kwetu sisi ni wanne kuhudumia, baadaye ikawa parokia.
Ndio.
Basi jambo moja ndugu mtangazaji, kwamba tukiwashirikisha watu tukawa wa kweli, watu hawana shida, pesa ziko nyingi kwao.
Ndio.
Ukaweka hesabu sawa, ukawashirikisha kadiri ya fani zao.
Ndio.
Engineer weka kwenye kamati, muuguzi, daktari kamati ya afya, walimu kamati ya elimu.
Kamati ya afya.
Kila mmoja anahitajika, wanaona kwamba tunathaminiwa na watu wanajitolea. Kwa hiyo tukishaunda umoja wa majitoleo ya watu ndani ya parokia, mimi niseme tu kwa maneno mengine, nilikokaa Mbezi Luis, parokia ya Mtakatifu Peter Claver, kama niliona mbingu, tulikuwa na mshikamano.
Club.
Mimi sikujua namna ya kuendesha parokia, sijasoma parish administration, sijasoma uhasibu, sijasoma mambo mengine. Kama miaka ya nyuma mapadre walidhaniwa kuwa yeye ni daktari, yeye ni mfadhili, yeye ni anayemhamisha, yeye ni mshauri psychologist, yeye ni padre pia, yeye ni mwashi, fundi mwashi, yeye ni engineer, architect, kila kitu.
Ndio. Yeye ni kila kitu.
Sasa kila kitu sisi hatujasoma, tusidanganye, kumbe watu wamesoma, tuwashirikishe.
Ndio.
Nikawa miaka 9 kama mafunzo makubwa Mbezi Luis kule. Nina deni kubwa kwa waamini wa Mbezi Luis na shirika walionipatia fursa kukaa kule.
Ndio.
Mawazo yangu yakapanuka, akili ikapanuka, busara kuhusu ujenzi nikapata, mashauri ya maaskofu, halmashauri ya walei, kamati tendaji, nikapata wigo ukafanuliwa wa busara. Mambo ya kiroho niseme tu wazi, ingawa nilitakiwa kuwa mtu wa sala kidogo wakati wa ujenzi, niseme tu kweli, miaka 6 ya mwanzo parokiani kweli sikutilia maanani katika sala. Nilikuwa na sala ya kawaida, sala za kanisa, unamaliza. Misa nilikuwa naandaa, heshima kwa misa ilibaki, mahubiri, watu wanapiga makofi, naandaa mahubiri basi. Lakini sala binafsi nilivyotakiwa kama karama ya shirika sikuwa nazo.
Pungua kidogo.
Mwaka 2006 kwenda 2007 nikaona ukame.
Ujenzi, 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 sala zimefifia. Mjenzi mkubwa, kumbe upadre sasa, upadre upo lakini haujatimia kwa sala zilitakiwa. Niliposikia kwamba natakiwa kuwa mtu wa sala, wakuu wa shirika walinishauri punguza vitendo, sali.
Sali.
Unajua padre kijana una talanta kidogo, ujeuri pia na kujisifia kidogo, mambo yali
Yapo ambayo nimewahi kuyasikia watu wakati uko pale Mbezi Luis. Wengine wanasema Padri Vivian pale huwezi kuingia hivi hivi. Sasa sijajua ni nini hasa ulichokuwa unakutana nacho au pengine labda ni misingi tu ambayo ulikuwa umejiwekea.
basi ni ukarimu wa watu na kuwapokea watu, kuwashirikisha na namshukuru Mungu, yote watu walinifundisha. Na lakini pamoja na hayo kidogo ukali na nini hasira, haya yote unajua unapopewa uparoko kumbe unakuwa kama jogoo kidogo.
Ndio.
Basi nikajiuliza, bwana, niseme tu wazi, nilififia katika kusali ili mengine pia apate kujua mimi sifichi kitu.
Ni binadamu.
Ndio nilipojisikia kwamba nina ukame, kama kitabu cha Nabii Amosi sura ya 8 aya 11 inasema, tazama nitaleta siku, zitakuja siku kukosa nini ya njaa na kiu. Njaa si ya kukosa chakula wala kukosa kiu, kukosa maji, kiu ya kukosa maji, lakini kukosa neno la Mungu.
Maji.
Nilipoenda India likizo, nikamwomba Padre Nelson aliyekuwa mkurugenzi wa Charismatic kule jimbo Katoliki la Mangalore, mbona inasikia kwenda Charismatic retreat, mafungo ya Charismatic, miaka 6 sasa, nataka nina kiu miaka karibu 6. Akanipeleka kwa ndugu Ivan Lobo, kuna hoteli kubwa na ukumbi, na watu walikuwa naenda kwake kwa mafungo, masista, mapadre, watu wana karama, huyu ni mlei. Basi nikapelekwa kule na yeye anifahamu, mimi simfahamu. Wako masista, mapadre, Mungu alimjalia karama ya pekee, anafungua Biblia, anatoa mluzi, dakika 5 anakuambia kila kitu ulichokifanya. Hiyo ni karama na niliogopa kidogo.
Ndio.
Sasa siku moja akaniita, alipokuwa anatoa ushauri, ni mtu wa sala, anasali masaa 10, 8 hadi 10 kwa siku. Basi siku ya 3 4 hivi akaniita, baba, unapenda kujua maisha yako? Mimi niliropoka kama Mtakatifu Petro. Nataka kutembea juu ya maji.
Ndio.
Unitume kifua mbele, nitakuwa pamoja nawe Yesu. Hata wote wakikimbia mimi nitakuwa nawe.
Mimi nipo.
Nikasema yeye, kumbe akanieleza kila kitu. Na mwishoni sentence moja akatamka, outside you are hero, inside you are zero. Kule unatenda maajabu, umejenga, hajui, hakuna aliyemweleza. Mungu amemfunulia, wewe umejenga shule, umejenga kanisa, umejenga nini, umejenga vigango, umekuwa.
Lakini rohoni umebaki sifuri.
Lakini rohoni sasa umefifia, unahitaji nguvu ya Mungu. Aliponiambia nikashtuka. Nikamkazia macho sasa, huyu anajuaje au amepata? Nikampigia simu yule padre alinipeleka. Kwani mbona umemeleza kila kitu? Akasema huyu jamaa ana karama. Na nilijua kwamba watu walinisimulia baadaye. Nikarudi na nguvu mpya. Akanipatia vifungu ya Biblia. Mimi ni padre, yeye ni mlei.
Ndio. Mlei.
Akanipatia vifungu, nikaanza kusali pamoja na utajiri wa sala ya watakatifu wa shirika, nikaunganisha.
Ndio.
Ni ajabu ndugu mtangazaji Daniel,
Ndio.
sasa maombi yakaja ya mafungo. Kumbe watu pia wanajua endapo hauko strong kiroho, watu pia wanakuangalia, hapana huyu hapana. Nilikuwa naandaa mahubiri na nini vitu vingine, lakini mafungo kama shirika karama yetu pia ni kuwaungamisha watu na mafungo, kufungisha mafungo siku 5, siku 8, siku zama kule. Effect au matokeo ya sala ni mafungo. Kama si sala hakuna mafungo. Huwezi kuwadanganya watu. Nilipotoka kule nimeanza sasa maombi yanakuja. Ongoza watu 800, Mafungo kule Moshi watawa hapa 400 hapa 200, mafungo ya mapadre, masisa, charismatic retreats, makongamano. Nikajiuliza hawa wanaona kitu gani na kwa nini hawajaona kabla? Sasa jibu liko tayari.
Ndio.
Kwa hiyo basi na mambo yakafanyika hivi. Kwa hiyo nilianza na kule Mbezi Louis miaka 9 nimekaa, watu walinifundisha, na washukuru wale watu walionifundisha, viongozi na washukuru, mapadre waliokuwa nami karibu watano na washukuru, na wote mababa askofu wote walionisaidia, na paroko wangu Padre Peter Desa alikuwa hajiwezi alikuwa haendeshi gari.
Mm.
Alikuwa haendeshi gari. Akaniambia mimi nitahudumia waamini, nitaungamisha hapa na nini yote nitafanya hapa. Misa asubuhi, misa jioni, yote novena yote. Wewe mwanangu wajibika kule vigango, jenga, chukua gari. Alinipa uhuru, nikatoka mapema.
Mm.
Ni ujumbe mwingine pia, wakati mwingine tunapokuwa paroko anaweza kuwa jogoo, mwingine tetea, matatizo hayo. Matatizo hayo. Ni ujumbe pia tuishi tu, inakuweza kuwa na gap kubwa.
Paroko na paroko msaidizi, ndio.
Tukashirikiana kama padre asionipatia nafasi, asingenipatia nafasi. Akasema wewe ondoka, agiza simenti kule nondo, wajibika na mikutano, mimi nitatunza parokia, we huduma za nje. Nikatoka mapema ndio nikapewa uparoko, nikamaliza, nikaenda Songea sasa. Nikaenda Songea miaka 3, jimbo kula Songea. Mateka kule kigango kilikuwa chini ya parokia Matogoro. Nikawa padre wa kwanza kusimamia kigango kama parokia. Caretaker tunasema Kiingereza, kusimamia Mateka kule kigango cha Mateka chini ya Matogoro mwaka mmoja. Baadaye akaletwa padre mwingine, na mpaka akaja padre mwingine, na Padre Baptist nilikuja naye hapa washirika mwaka 98, akawa sasa paroko wa kwanza ya Bikira Maria wa Lourdes. Kwa hiyo alipopewa kule, mimi nikaenda Pandagendo, kilomita 38 kutoka katikati ya mji kule, nikapelekwa mara ya kwanza kijijini. Nimekaa hapa, nimekuwa jogoo kidogo na nini nini, pesa nyingi, huduma nyingi na sifa nyingi. Haya babu, nenda kijijini kule sasa. Labda wengine walifurahi.
Kuna swali pengine ningependa kuuliza.
Ndio.
Huwa wengine wakiona padri anapelekwa sehemu kama hizo kutoka sehemu ambayo pengine kama unavyoona ni kutolewa Dar es Salaam unapelekwa Songea huko ndani ndani, kutolewa Dar es Salaam unapelekwa Morogoro huko ndani ndani Mahenge, wanaona kama vile huyu ameadhibiwa. Hivi ni kuna ukweli ndani yake?
Mambo yapo kishirika, lakini kwangu haikutokea, lakini wengine waliongea, labda waliongea sijui, lakini sijasikia, sijapata kusikia.
Ndio, ndio.
Lakini ukiona nyuso za watu, unajua umesoma saikolojia kidogo, unasema kuna mawingu mawingu hapa, lakini hawakuniadhibu. Walichoniambia kwamba kama talanta zako zimekubalika hapa Dar es Salaam, hautashindwa kule.
Kule Songea.
Sasa mimi sikufikiri hata siku moja kwamba nimeadhibiwa, lakini mapade walikuwa nauliza hapa, mapade wa jimbo pia, mbona uzinduzi umefanyika kesho yake kwa heri?
Mm. Kwa heri.
Na baba paroko mstaafu, hakuna baba paroko mstaafu sijui.
Mm.
Sasa nilipewa pia gari kama zawadi kule parokiani.
Mm.
Kwa hiyo gari inaenda shirikani, hatuwezi kuwa na kuown gari kama sasa.
Mm.
Unasema amepewa zawadi kubwa kubwa. Mapadre waliniuliza, mbona hii haieleweki?
Ndio.
Kesho yake hawajui historia, si kosa lao, hawajui historia kwamba mimi nilibakishwa kule kwa ridhaa ya mkuu wa shirika mara tatu. Hawajui kujuta kwamba wamenipeleka kule. Nilikuwa mateka, hayo hayo niliyofanya nikafanya kule. Tukaanza kuboresha lile kigango mpaka imefikia hadi ya kuwa parokia. Baada ya kuondoka mimi, mabenchi tukaweka kule, mafundi nikachukua hapa na wakajitolea kule wa parokia Peter Claver. Askofu akafurahi, askofu wakati ule Askofu Mtega.
Mm.
Baada ya kaja Askofu Damian Dalo, askofu mkuu, nilienda Pandagindo.
Ndio.
Basi Pandagindo miaka 2 paroko kule ni kijijini.
Ndio.
Hapa ndio sala likaenda kwa haraka sana, na kwa sababu unapokuwa porini kule makomba wanalia usiku.
Mm.
Kaka kaka kaka, makomba hawa
Mm.
mikia mirefu wanapiga kelele.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa huko peke yako unaangalia dirisha kama mtu anataka kuingia.
Unajaa na wasiwasi kidogo.
Sasa kule masista wako kidogo mbali, huko peke yako parokia, padre mwingine yuko mjini. Kwa basi ndio nilikuwa mtu wa sala kweli, na tukaweka tabernakulo kule kwenye nyumba ya mapadre haikuwa na tabernakulo kwa ridhaa ya Baba Askofu Mtega, tukaweka tabernakulo, sala ikaongezeka, tukaweka Eucharistic healing, uponyaji kwenye Ekaristi kule likaanza kweli. Watu walikuwa wanatoka parokia mbalimbali wanalala kule nini jimboni kule August, wanakuja Pandagindo kijijini, mama ntilie wanapata biashara zao, boda boda. Watu walianza na 36, wale wakaongezeka 80 na kitu, 100, 200, 300, watu wakaongezeka. Kila mwezi tulikuwa na Eucharistic healing, tunaweka Yesu wa Ekaristi asubuhi na tuna praise and worship, risali moja ni kumsifu na kumwabudu Yesu wa Ekaristi.
Ekaristi. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo mahubiri risali moja, maungamo kwa wote, mapadre wawili watatu tulikuwa tunakaa na Eucharistic healing, tunatemeza Yesu.
Uponyaji wa Ekaristi.
Watu wa rika dini zote, madhehebu yote walikuwa wanakuja.
Ndio.
Ndio sala zikaboreshwa na kulikuwa na waganga 9 kwenye parokia ile, kwenye maeneo ya parokia, na tukafaulu pia kuondoa 8.
Ndio.
Wengine wakatishia maisha kwamba sasa tutakumaliza,
Waganga hawa wa kienyeji, wanasema waganga wa kienyeji.
tutakumaliza. Tukaona Yesu hakuna aliyetugusa na tunamshukuru Mungu. Kule ndio nikawa kidogo nilijirisha katika sala na kidogo uponyaji, na watu Mungu alikuwa anawaponya kwenye Ekaristi. Kwa hiyo ladha ya sala ikaja, na kweli kama kuongoka kwangu ni Ivan Ndobe yule mlei alinifungisha mafungo. Pole pole maisha yakaanza kubadilika, hata mwenendo wangu ukaanza kubadilika, nikatulia.
Badilika. Ndio.
Na baada ya miaka 3 kule Songea, jimbo kule Songea, basi nikarudishwa Morogoro. Nilikuja Morogoro, basi nikawa paroko kule parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, ndio ikatangazwa parokia rasmi, ilikuwa parokia teule, ikatangazwa parokia rasmi na Moshamba Baba Askofu Telesphore Mkude wakati ule, na pia nilikuwa makamu mkuu wa shirika wakati ule, mshauri wa baba mkuu wa shirika la Karmeli, na pia mkuu wa nyumba.
Ndio. Ndio.
Na askofu pia aliniteua baada ya kuona vipaji kuwa mkurugenzi wa Radio Ukweli kwa miaka 3.
Oh.
Morogoro nimekaa miaka 5 katika utume.
Redio ya jimbo pale.
Kulikuwa na shule pia, nilikuwa mkurugenzi wa shule ya Carmel ambayo ina nafasi nzuri, sifa nzuri kule Morogoro. Basi na pia ilishika nafasi ya 10 mwaka 2016, nafasi ya 16, nafasi ya 10 kitaifa.
Taifa.
Kwa hiyo Carmel Primary Pre and Primary School kule Kionda Magorofani. Kwa hiyo majukumu yalikuwa mengi, lakini unapokuwa busy pia unazidisha talanta na Mungu anakuinua na unakubalika katika utume.
Katika utume.
Kule pia tukaanzisha na tukaendelea ya Eucharistic Healing kila mwezi kwa ridhaa ya Baba Askofu. Kwa hiyo mambo yakaenda, redio ikasimama na basi nilipoenda likizo sasa, nilipokuwa nakaribia uchaguzi wa shirika, nilipoenda India 2020, ndio corona sasa, wakati wa corona miezi 10 nilibaki India.
Ese.
Kwa hiyo ikabidi hapa nijiuzuru nafasi ya ukurugenzi wa Radio Ukweli. Nilimwandikia Baba Msimbe, Lazaro Msimbe ambaye alikuwa administrator, msimamizi wa kitume wakati ule.
Ndio. Ndio.
Nilimwandikia barua email kutoka India kwamba achague mkurugenzi mwingine. Miezi 3 ilipita, mimi niko kule India na nikaona kwamba siwezi kurudi mapema. Kwa hiyo basi shughuli nyingine za parokia, mapadre wa shirika walikuwa wanaendelea. Padre Pravin, padre mkuu wa shirika Padre Sylvester ambaye ni ndakano mpya wa Mbezi Luis, Mtakatifu Agustino, alikuwa mkuu wa shirika wakati ule. Mapadre wengine wakaendelea majukumu basi, na Padre Theophil alikuwa kule wa shirika, basi wakaendelea nilipokuwa kule India.
Ndio.
Baada ya uchaguzi basi 2000 na ngapi 2021 wakanirudisha hapa maeneo ya Mbezi Luis, Mbezi, parokia Mbezi Mwisho, Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu.
Na baba, tumeona vizuri namna ambavyo kweli utume ulikuwa una kashikashi zake pia, kwenda kurudi, kufanya hivi na mengi ambayo yamefanikiwa pia na kuweza kupata ujuzi zaidi katika utume. Hata nimesikia moja ili kwamba Ukaonekana ni mjuzi sana wa mambo ya ujenzi. Kwa hiyo waamini inabidi wakulilie bwana uendelee kubaki, tofauti na shirika wanahitaji uondoke. Lakini hayo yote ni mafanikio katika utume. Hebu tuangalie sasa toka huko ulikotoka Songea, Morogoro, mwisho wa siku corona ikaingia, sasa unarudi tena Dar es Salaam katika utume na parokia unayokwenda ni Mbezi Mwisho, Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Lakini hapo awali ilikuwa ni kigango ambacho unakifahamu, kwa si mazingira mageni sana. Hebu tusikie hapo kulikuwa na nini hasa katika utume kwako.
Nakushukuru Daniel mtangazaji. Nilifika hapa mwaka 2020.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa tatu, na pia sasa homa homa zimeanza.
Ndio.
Iko pia chapter tunasema uchaguzi, na kila baada ya miaka mitatu paroko msaidizi wanahamishwa.
Ndio. Huwa
Lakini mimi sifikiri hayo uhamisho sasa hivi, kwa sababu kama utume umefanya na unaridhika kwamba nimeitendea parokia haki, hakuna homa, labda watu wengine na basi misukosuko inakuwepo, unaanza kuwafahamiana na watu hapa Mbezi miaka 9 wakati ule, hao pia waamini walikuwa mchaka mchaka.
Ndio.
Ndani ya mwaka moja walijenga kanisa unaliona sasa hivi, ndani ya mwaka moja kwamba wakajenga ikawa parokia, na paroko msaidizi wa kule Padre Marlon Rodriguez akawa paroko wa kwanza hapa.
Oh.
Kwa hiyo nimeshuhudia ikiwa kigango, ikiwa parokia hii ya Mbezi Mwisho, Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Somo Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu hakuwa hapa kwa parokia hii.
Ndio.
Tulikuwa na somo wawili tulipopewa parokia ya Peter Claver. Somo walikuwa wawili, Mtakatifu Peter Claver tulipopokea parokia kutoka kwa Consolata, Mtakatifu Peter Claver na sisi ni washirika la Karmeli.
Ndio.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo akatuambia chagueni somo wa shirika moja wekeni pamoja na somo tuliyekuwa naye somo wa parokia, ongezeni washirika. Tukasema Teresia Mtoto Yesu, wakawa somo wawili.
Wawili.
Ilipotengana sasa hii kigango ikawa parokia. Kati ya vigango vyote hivi, ingawa Makabe ilitangulia, lakini hapa watu wakapata mapema zawadi ya parokia. Ilipotengana kule, Baba Mwadhama akatushauri basi msomo moja ame hapa, ndio akawa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kule akabaki Mtakatifu Peter Claver.
Ndio. Mtoto Yesu. Ndio.
Nilipoingia nikaingia na mapadre wawili wasaidizi, Padre Baptist Fernandez ambaye nilikuja naye hapa Tanzania, na Padre Nelson Waz ambaye ni sasa hivi ni paroko wa parokia ya Mageti Mbezi, na Padre Baptist ni paroko wa Malamba Mawili Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Basi tukawa na tukapanga ratiba, tukaanza vizuri sana na utume wetu. Tunamshukuru Mungu kwa mapadre wote tuliungana na tukapanga mikakati. Watu walitaka kujenga kanisa, barabara, miundo mbinu mingine lakini tukamshukuru Mungu kwamba parokia kama parokia ilikamilika na miundo mbinu yake. Kanisa la parokia lipo kama ingawa ni dogo. Kanisa lilipanuliwa kwa wakati wa Padre Paroko Sunil Menezes aliyenitangulia, ikapanuliwa juu.
Mm.
Wakati wa corona ikasaidia sana, wameweka runinga tatu nje kule na kuzuia mmomonyoko wa ardhi.
Ndio.
Wakati walipokuwa wanajenga kigango waliweka steps, ngazi, ikasaidia, wakapaua kule wakati wa Padre Sunil akiwa paroko. Kanisa ukumbi, kuna ukumbi mkubwa watu 500, ukumbi mdogo watu 100, maduka mawili matatu, chekechea, Sunday school. Kwa kweli watu kwa miaka michache walichangamka, miundombinu ya ujenzi ilikamilika, lakini watu wakawa na ndoto ya kujenga kanisa kubwa mlimani.
Mm.
Hapa tu eneo lilinunuliwa mwaka 2002 na hayati Padre Richard Castellino, paroko wa parokia ya Peter Claver Mbezi Luis, mwaka 2002 kwa milioni 17. Eka 7 ziko hapa parokiani wakati ule.
Mm.
Namshukuru Mungu na nashukuru viongozi wa jimbo pia, jimbo kuu la Dar es Salaam wametusaidia, na padre aliyenitangulia Baba Padre Sunil Menezes wakatupatia wakafanya process ya hatimiliki. Nilipokuja parokiani mwaka wa kwanza, Mungu akatubariki tukapata hatimiliki.
Mm.
Basi baada ya hapo tukaanza process ya kuchora michoro kwa ajili ya kanisa jipya la parokia. Michoro imekamilika, structural, architectural na service nyingine, wale duct ya mabomba inapita hapa na nini nini, umeme, nadhani wataalamu wanaelewa maelezo hayo.
Michoro imekamilika, tumepata idhini ya ujenzi, building permit. Tunasubiri wiki hii, wakandarasi wamepewa tender documents, wamejaza, wanarudisha tarehe 26 mwezi huu basi wa tatu tunamchagua mkandarasi ambaye atakayejenga kanisa letu hapo mlimani, hapo mlimani.
Ndio.
Basi na pia idhini ya kuomba, barua imeshaenda kwa kuomba idhini ya kujenga kwa baba askofu mkuu wa jimbo na kwa wanashirika kule, mkuu wa shirika, kama sera walioweka kishirika, ili project kubwa kwa parokia lazima wao pia wajue padre anafanyaje kwa idhini pia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunasubiri sasa. Watu pia wana hamu kubwa, wanasema baba, mbona unatuchelewesha, twende mlimani tujenge tujenge tujenge.
Ndio.
Nikamwambia subirini, Mungu hajaturuhusu kwa sababu imani yetu ikamilike. Katika harakati hizo za ujenzi, kuna kijana mmoja msichana mdogo sana akapata maono, akapata ujumbe kwamba mwambie paroko wasiharakishe kujenga kanisa mlimani, wajenge kwanza kanisa la kuabudia. Mwaka juzi 2021 Disemba, tukamwambia wewe kaa kimya na ndoto zako. Sasa wewe unataka kuchanganya waamini, unataka kujenga kanisa kubwa, unataka kanisa dogo.
Ndio.
Baada ya hapo sauti ikasikika tena, na alikuwa anapenda kusali kule Kimara Adoration Chapel masaa mawili matatu. Akaja tena, baba sasa nini nini. Aya, mambo mengine sielezi hapa.
Ndio.
Yule dada akaja akatueleza, sisi mapadre watatu tukaweka kwenye maombi, kwenye misa, ibada ya kuabudu, na sauti tukaona kuna kitu hapa. Na baba askofu mkuu wa jimbo Mwashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi alipokuja parokiani 2021 kwa ajili ya kipaimara, tukamweleza na mahali ambapo yule kijana alitaja na askofu pia akataja, jengeni hapa. Na baadaye tukamweleza askofu kwamba kuna kijana aliota hivi hivi hivi, na tukamkutanisha na baba askofu mkuu akambariki. Tukawaeleza waamini, hatukumueleza nani aliyeota. Unajua mimi mambo haya hatuwezi kuweka hadharani kila kitu.
Eh. Kila kitu ndio, ni kweli.
Kwa hiyo basi Mungu akatubariki tukapata kanisa la kuabudia mwaka jana mwezi wa 10, mwaka jana 2022 mwezi wa 10 tarehe 6, mwezi na tarehe ambayo ni hii moja, mwaka 2007 parokia ilizinduliwa tarehe hiyo hiyo ya 6 mwezi wa 10 2007.
7
Tarehe mwaka 2002 tarehe 6 mwezi wa 10, tarehe hiyo
2022.
hiyo miaka 15 ya parokia ikazinduliwa kanisa la kuabudia.
Ndio.
Mungu akaunganisha mawasiliano. Baba askofu alipendekeza tarehe, yeye hakujua kwamba Baba Mwadhama alitupatia tarehe hiyo hiyo parokia mpya. Miaka 15 ikatimia. Mungu akaweka mambo sawa, mipango yake. Namshukuru Mungu sana, tukapata kanisa la kuabudia mahali pazuri, watu asubuhi na jioni wanajaa, uchaji umeongezeka. Sisi mapadri tuliongelea, Baba Baptisti, Baba Nelson na mimi, kwamba watu imani yao iboreke katika ukarimu. Wako vizuri sana waamini wangu, wako vizuri sana.
Ndio.
Hata nilipokuwa Peter Claver walikuwa wazuri, mpaka sasa ukarimu siwezi kuwa kusema nambari moja, lakini wako juu, wanaopenda mapadre, wanaoombea.
Ndio.
Lakini katika imani niliwaambia kabisa, ukarimu wenu mpo juu, watu wanapenda kuja hapa kufunga hapa nini nini, lakini imani lazima tuboreshe. Wakati ule ule tulikuwa tunapanga hivi, tukaanza zoezi la kuzibariki familia, kila familia mguu kwa mguu, mapadre watatu tuko mtaani kule saa 12 hadi saa 5, saa 4, saa 5, watu wengine hawapo, na sensa pamoja na sensa. Haya, jioni
Usiku, jioni au ni mpaka saa 5 usiku?
sasa lakini zoezi hili nilifanya pia Peter Claver kule mpaka saa 9 alfajiri wakati ule ndio ikawa story nyingine. Kwa hiyo hapa tukawatembelea waamini usiku na tunabariki familia zao, tunabariki watu na sensa. Wewe unafanya kazi gani baba, mama, watoto wanasoma wapi? Tukapata sensa pia. Kwa hiyo miezi miwili na nusu hivi tukamaliza zoezi, tukapata data ya parokia nzima.
Tulipoanza anza ya awamu ya miaka mitatu, basi mambo yakaendelea. Pia tukaona pamoja na misa ya asubuhi tuweke baada ya misa ya asubuhi ile nusu saa, saa 12:30 hadi saa 1 tuweke ibada ya kuabudu. Sisi hatukuomba watu, tukaona kwa sisi mapadre tunahitaji. Wakija watu sawa, waamini sawa. Saa 1 tunamaliza misa mpaka saa 1:30 ibada ya kuabudu. Kanisa linajaa karibu. Kumbe watu walihitaji huduma hizo. Tukaendelea maungamo kila siku kabla ya misa na wakati wa kuabudu. Alhamisi maungamo mchana kabla ya misa ya jioni ile saa ya novena ya mtoto Yesu. Kwa hiyo kiroho pia tukaweka misa nyingi, misa za kanda, misa za jumuiya. Jumamosi karibu misa 4 katika jumuiya. Jumapili tuna watu pia wanaona huduma na wakaona hao mapadre sasa tuwape support, na wakaanza kututunza. Si kwamba walikuwa wakarimu, waamini wangu ni wakarimu. Ndio sala zimeongezeka, ibada ziko nyingi. Na mwaka huu tumeweka misa za katekesi Jumatatu na Jumanne katikati ya wiki, sio Jumamosi. Jumamosi misa zimebaki pale pale, misa za kanda, misa za jumuiya. Tumeanza misa za katekesi Jumatatu na Jumanne, misa moja au misa mbili jioni. Watu wamechukulia kitu kizuri sana na wanapata faida. Misa za katekesi maana yake misa fupi. Baada ya misa ndio tunatoa katekesi ya ndoa za pamoja, ile wale wanaoishi uchumba sugu hawana ndoa, tunaandika majina yao, namba zao za simu, sio kuwalazimisha, walau kuwaleta hapa parokiani, toa semina, watoto wao tunabatiza baada ya semina, watoke kabla hatujapanda mlimani, washike imani, uchumba sugu uondolewe. Na tukapiga kampeni ya kauli mbiu ya mwaka jana tulianza, ni wakati wa ujenzi. Padre anasema ni wakati wa ujenzi. Jenga imani yako, jenga familia yako, jenga kanisa lako. Tukaanza mafunzo ya katekesi kwenda katika jumuiya na walei. Tuna kamati ya uinjilishaji karibu wajumbe 50 na charismatic na watu wengine, viongozi wengine, watu 50 katika kamati ya uinjilishaji. Tunawapa semina kama ndugu Gervas na Masaka na watu wengine, Eliuta Mwange na watu wengine, Kanuti wa Makabe, wanakuja wanatoa semina, na wako wengine wanatoa semina ndani ya na mapadre. Tukaongelea imani. Sasa kamati ya watu 50 wanasambaa kwenda katika jumuiya, wale wanaohubiri kuhusu imani. Tumemaliza. Sasa awamu ya pili, jenga familia yako. Tunatoa mafunzo wiki inayokuja kwa wanandoa tumechagua ambao wanaishi imani yao vizuri, wanandoa pea 25. Tunawapa semina. Hao ndio baba na mama, baba na mama wanaenda wanasambaa katika jumuiya, wanatoa mafunzo ya jenga familia yako.
Oh,
Hali kadhalika tunapopanda mlimani kujenga kanisa, basi uhamasishaji wa kanisa na uwajibikaji. Basi kauli mbiu ni wakati wa ujenzi, jenga imani yako, jenga mafamilia yako, jenga kanisa lako.
hii kanisa lako.
Kwa hiyo ikatusaidia, na pia tukaongeza misa za katekesi mwaka huu kuanzia Januari, kwamba tunapoenda doza pamoja, ujenzi tunaongelea na Sunday school. Kuboresha kauli mbiu au kutilia maanani katika kauli mbiu, tumeongeza misa moja Jumapili. Tukaona kidogo mpaka Mungu ametujalia afya njema, tuchakarike tufanye kazi nzuri. Tulikuwa na misa 4 asubuhi, misa 3 asubuhi zamani, saa 12, saa 2, saa 4, saa 4 misa ya watoto. Tukaongelea kama tuko na tunaboresha Sunday school, lazima watoto misa yao iwe tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka misa saa 11:30, misa fupi. Misa ya pili saa 12:30, masaa mawili. Misa ya tatu saa 2:30. Baada ya hapo tunakaa katika vikao vyama vya kitume, kamati tendaji, halmashauri ya walei. Awali vikao tulikuwa tunaweka katikati ya wiki. Kumbe paroko anasinzia kule, kamati wanasinzia, kamati tendaji, kwa sababu nimeona pia uchovu wa kazini kutafuta riziki. Hapa paroko pia ametoa huduma, vikao vya dharura vinatokea vingi vimetokea. Tukafikiria mapadre, basi tukasema wakati huu Padre Baptiste ameenda kule na Padre Nelson ameenda paroko sehemu nyingine. Nikaletewa paroko msaidizi mpya, Padre Prosper Kaiser wa shirika la Karmeli.
Ndio.
Alizaliwa Bukoba, amekulia Mwanza, alipadrishwa mwaka jana Mwezi wa 7 tarehe 30 alipadrishwa Prosper Kaiser, niko naye ndio tukapanga mambo hayo na Padre Prosper Kaiser na utume unaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mikutano yote imekuwa baada ya misa ya tatu inayomalizika saa 4:30. Misa ya watoto saa 10 jioni.
Oh, jioni kumbe.
Mambo yote ni ya kiroho sasa. Saa 10 jioni, saa 8 Sunday school wapi? Kwenye jumuiya. Jambo hili ni tulijifunza kwa Kibamba, mapadre wa Kibamba ambao ni MCBS, shirika la MCBS kule waabudu Ekaristi. Nilipoenda kwenye kuhubiri kongamano kule la Charismatic nikajifunza kitu. Watoto 1000 hadi 1500 wako kule. Misa ya watoto wanaletwa na walezi na nini na Costa na nini, nikasema hicho kitu kizuri. Kwa hiyo hapa tumezidisha misa Jumapili saa 10 jioni, tukasema Sunday school, ingawa tuna miundombinu ipo hapa, madarasa yapo, tukasema ifanyike kwenye jumuiya saa 8 mchana mpaka saa 9. Walezi wawili wawili wamechaguliwa katika jumuiya, na saa 9 wanaletwa watoto kanisani. Watoto misa walikuwa na sali saa 4 hapa, kabla ya hapo 500 600, sasa hivi wame 900 wanaelekea 1000. Kumbe watoto walikuwepo, malezi yalishuka kwa sababu there was no attention for the children. Hatukuweza kuwatoa mapema. Kumbe walezi wamepatikana, tumetangaza utaratibu mpya, misa yao ipo, wanaimba wenyewe, wanaimba vizuri sana na liturujia kule. Na misa wana kwaya yao na walezi wao wapo, mpiga kinanda yupo kijana moja. Basi utume sasa tukapanga hivi na mambo yanaenda kwa mtindo huu, na namshukuru Mungu aliyetupatia mipango na mawazo kuwatumikia waamini wetu hapa Mbezi Mwisho.
Si mwisho. Hongera sana baba kwa yote ambayo hapa kweli yamefanyika vizuri, na tunamshukuru Mungu kwa utume huu mpaka leo hapa. Lakini pote tulipopita, pengine hili sijapata kulisikia. Changamoto ni wazi katika mafanikio yoyote. Labda kwa upande wako ni zipi ambazo pengine ungependa kuziongelea kidogo? Hata hapa umekaa Mbezi Mwisho, je, ni kweli kukaa kwako hapa pamekuwa ni mazingira ya amani tu siku zote mpaka leo hii uko hapa unakaa, ndio uko kwenye umekaa kwenye nyumba waamini wametengeneza vizuri na nini, ni kwamba kumekuwa na amani muda wote? Hakuna changamoto pengine ulizozipitia katika kipindi ulichokuwepo hapa?
Sawa. Nikiongelea hapa kwa sababu mimi ni paroko hapa sasa hivi.
Ndio.
Changamoto kubwa niliyoona, niseme tu wazi kwamba upande wetu tuna ratiba zetu hapa za shirika na sala na nini nini. Niseme tu imani ya watu, mchanganyiko wa imani. Kanisani wapo kule, pengine kukanya mafuta wapo. Nadhani hii kila parokia wanapata mifano hiyo.
Ndio.
Ni changamoto kubwa. Kama leo unasema kwamba naenda kujenga kanisa, Zaburi inatustua ya 24. Zaburi ya 24. Nani atakayepanda mlima wa Bwana? Hapa tunaenda kupanda mlima wa Bwana kujenga hapa.
Ndio.
Nani atakayepanda mlima wa Bwana? Nani atakayekaa patakatifu pake? Mtu mwenye mikono safi na moyo meupe.
Safi mweupe.
Kwa hiyo changamoto kwa tuliona ni kwamba wako wasomi, wako watu wa ukarimu huko juu, lakini imani wanachanganya pia. Si wote. Lakini wako pia wasomi ambao kwenda kwa waganga limebaki pale pale. Mimi nimeanza kushangaa, wako wasomi, wako nini wenye utajiri, riziki wanapata, shida iko wapi? Wachache wapo katika jambo hili, ni changamoto kubwa kwetu. Tumeweka huduma nyingi na maungamo na nini nini. Basi kwa hiyo wakiuliza ya kwanza ni mchanganyiko wa imani, maana yake kule wanaenda, hapa wanakuja. Hapo navyokuambia pia walioenda wako kanyaga mafuta, lakini tulipata fursa pia walipewa waje wakiri imani na warudi.
Ndio.
Wamefanya hivi pia, wengine bado siri siri tunasikia hapa na pale, wengine tunawaita ofisini. Basi ndio.
Hivi utaratibu wa kanisa ni kwamba mtu anapotoka kwenda kwenye imani nyingine au dhehebu jingine, ina maana kwamba anaporudi lazima kukiri imani?
Sasa iko hivi, ndugu mtangazaji, kwa faida wote wanaotusikiliza wakati huu, kwa kutaka ukaenda kanisa jingine, hata kwa mafundisho umeliasi kanisa, sio kujiunga.
Ndio.
Au kwa kutaka ukamtafuta mtu fulani nje ya kanisa kwa uponyaji. Unajua kwa nini? This is the basic thing, msingi wa imani Katoliki, kwamba unapokiri lazima utulie katika imani yako, uwe na utulivu. Watu wanaohitaji ni miujiza, wanaona runinga, wanawekewa mikono, wanaanguka, wanagalagala chini, wanafufuliwa, wengine wanasema wanafufuliwa, sijui wanapakwa mafuta, wanakanyaga mafuta kule, wanaona kwenye runinga.
Ndio. Ndio.
Maisha yao baada ya tukio lile hawajui. Je, kiwete alikuwa anachechemea akawa mzima, kesho yake hali yake ikoje hawajui. Kwa kuwa wana runinga hizi, mtandao pia siwezi kusema umeharibu, watu wanaamini kwamba nikienda sehemu fulani nikiweka mkono napona.
Tapona.
Kwa hiyo ukaenda kwa uponyaji kwa kutaka, ukaenda mafundisho ya sehemu fulani nje ya kanisa, umeliasi kanisa.
Mwisho.
Wengi wamefichwa, hata wanabonyeza kule runinga, siku fulani tunaenda kubariki nyumba za watu, familia zao, tunaona wameweka fulani anahubiri kule, wameweka. Sasa watoto wanajifunza nini? Nadhani umepata kitu hapa. Kwa hiyo kwa kutaka ukaenda kwenye mafundisho, kwa kutaka ukaenda kwa uponyaji, umeliasi kanisa.
Nimekuelewa.
Ukitaka kurudi, unasimama mbele ya altare, unakiri imani, unapewa malipizi, unakiri imani, unajiunga.
Kiri imani.
Wako wengi wamefichwa, hawajui. Labda kwa ujumbe huu pia wataweza kuelewa huu ndio utaratibu.
No.
Ingawa wanaoenda kule wanakuja wanaungama, wanapokea, labda hawajui. Mungu awasamehe.
Waamini wetu wengine wamefanya kama tuition kwamba anasoma shule hii alafu tuition anachukua sehemu fulani alafu anarudi kufanya mtihani shule ile alokuwepo.
Anaenda tuition kule.
Kwa hiyo nafikiri ili jopo tunalo kubwa sana la hivyo ambavyo umesema. Kwa hiyo nafikiri ni tume nyingine hii inabidi kuangalia namna ya kuokoa ndani ya kanisa Katoliki, kama ambavyo mengine yanafanyika ya uchumba sugu na mengine ya ziada ambayo jamii kidogo tunaona hayajakaa sawa. Mimi nakupongeza baba kwa jitihada za kiroho ambazo kiukweli umenielezea hapa umekuwa ukizifanya hapa Mbezi Mwisho. Lakini jingine pengine nilitamani kufahamu, maana tangu tumefika na kukaribishwa maeneo haya tukawa tunajiuliza, ese tunaingia parokiani au tunaingia Ikulu? Maana ulinzi uliopo kiukweli nikasema sijafanikiwa kuona ulinzi kama huu katika parokia nyingine. Ni nini hasa? Mbona kuna ulinzi kidogo ambao thabiti naweza nikasema upo, yani tangu naingia getini, geti la kwanza, la pili, mpaka tunafika ndani. Kipi ambacho kilifanya mpaka parokia ikafikiria kuweka ulinzi huu hasa?
Ndio. Nakushukuru. Tunalindwa na Jatu Security.
Ndio.
Mkurugenzi tunamfahamu, alikuwa zamani mseminari pia, ndugu Jacob. Kwa hiyo sasa ulinzi tumeweka si kwa sababu ya yeye. Ulinzi tumeweka kwa ajili ya watumishi wa Mungu na pia kwa parokia. Nilipoingia parokiani yalishatokea matukio mawili makubwa, tuseme matatu.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri kutaja au
Yaani ni vizuri kutuelezea tu tukio lilivyokuwa, si vibaya.
ndio. Paroko alipoenda benki na kurudi, basi watu walimfuatilia, walikuja kwenye bodaboda na at the gunpoint, hakujua chochote kile mbele ya ofisi, alishtushwa na mlinzi akawahi. Walipoondoka wale hawakufanya, walichukua begi lake padre na hawakufanya chochote kile, hawakumdhuru, lakini alistuka, alishuka katika afya.
Hawakumdhuru. Alikubali kutoa lakini pesa ambazo alikuwa nazo.
Pesa hazikuwepo kule. Alienda benki, alikuwa na slip kule, na wakachukua begi, simu hawakuchukua kwa sababu barabara ndio pepe, saa 6:30 mchana.
Ndio.
Mlinzi akawa sharp, kampuni hiyo ya Jatu Security. Walipokuwa wanakaa akapiga risasi, mmoja akafia, mwingine akakimbia. Na baadaye tukasikia alifia pia huyu porini, sijui.
Ndio.
Kabla ya mwezi mmoja, mwenyekiti wa halmashauri sehemu ile ile alipigwa mguuni
Alipigwa risasi.
na mpaka leo anachechemea. Na kabla hapo pia tukio lingine lilitokea, kuibiwa pesa. Nilipokuja nikasema this is too much. Kama alama zipo za ishara za mazingira, basi tutumie busara, na kila tunayemwona si padre, anaonekana labda padre, kila tunayemwona sister si sister, kumbe chini ya sister kuna mtu amefichwa. Siwadhalilishe mapadre au masista. Nimeona kwa macho yangu, na hapa jimboni pia matokeo yametokea. Kwa hiyo Lazima tuwe makini. Kwa geti la kwanza kule kuna mlinzi tumemweka, anakuuliza akisema naenda kwa paroko, haya kuna radio call kule.
Mm.
Haya, alikuita kweli, haya wanampigia simu padre fulani amekuja, akiitika sawa, ajui anarudi, haingii.
Mm.
Hali kadhalika maaskofu na masista wakija mapadre, nimewambia unaangalia na aliwekwa getini kidogo, anawafahamu, labda anapokuwa hofu analeta mtu mwingine sawa.
Elewa.
Na kwa sababu ya matukio tumeweka, lakini hao walinzi hawatutishi na kama information ipo inayoeleweka hakuna shida.
Mm. Hata sisi hatukuwa na shida, ndio.
Nikueleze tu,
Mm.
umeuliza kwa faida ya wengine.
Mm.
Baada ya kuweka ulinzi kuna tukio likatokea.
Mm.
Kuna mzungu akaja, amekuja hapa na gari, mlinzi akaona mzungu huyu padre huyu, akafungua geti.
Mm.
Amekuja hapa juu anazunguka zunguka hapa nyumba ya mapadre. Wapishi wakaona huyu padre huyu
Mm.
ndio mzungu, hawajaelewa, hawajui kwamba kuna mzungu tapeli hawajawahi kusikia.
Ehe. Hawajawahi kusikia wao wakiona rangi nyeupe wanajua ni padre.
Sasa Padre Nelson aliposhuka, paroko msaidizi, nilienda misa jumuiya, aliposhuka Jumamosi jioni saa 9:30, aliposhuka iko Noah imepakiwa hapa, iko parking area.
Mm.
Mbona ameingiaje huyu? Akauliza wapishi, nani? Padre. Padre, mbona huyu hatumfahamu? Amevaa kiwalei walei.
Mm.
Akamuuliza, nimeambiwa nije hapa niwauzie generator. Umeona sasa matatizo.
Mhm.
Natakiwa kwenda kurusha. Hatujaagiza generator, hatujaomba generator, hatujanunua generator.
Mhm.
Umeona shida?
Ndio.
Kwa hiyo sasa wamekuwa makini zaidi sasa. Kwa hiyo kila unayemwona sio mzungu padri.
Si kila mzungu ni padri.
Ni ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba lazima katika nini sasa hivi mazingira ni lazima tuweke ulinzi. Tuweke ulinzi. Kwa hiyo pia tuna Adoration Chapel. Umeuliza swali zuri sana.
Mm.
Kuna kanisa la kuabudia, tumeongeza ulinzi kwa sababu matukio yanaweza kutokea, watu ni wajanja.
Okay.
Kwa hiyo pia katika hilo pia tunawacheki kama haeleweki anafanya parking kule, parking place kule maegesho, wanaegesha gari kule, anahojiwa, anasubiri padre anashuka. Kwa hiyo utatu tumeweka. Ndio.
Hongereni sana kwa utaratibu huo. Tuachane na hayo yote, hebu tuangalie. Baba, umeishi sehemu nyingi sana, lakini kila sehemu ulikuwa ukizungumzia karama, karama, vipaji, vipawa. Tutumie vipawa vya watu tunapowakuta sehemu. Umevizungumzia hivyo sana. Je, kwa upande wako wewe waweza kutushirikisha vichache ambavyo unahisi vimeonekana kwa watu na hata mwenyewe unajua Mungu hivi amenijalia?
Sikutaka kujadili kuhusu karama.
Mhm.
Kama mtu anaishi kwamba ameguswa na kuna kitu kipo ndani mwake. Mimi kwa sababu mlei Ivan Lobo alinitoa na nikaanza kuzidisha kusali na kuwawekea mikono watu, basi watu wenyewe wanasema mikono ya padre imebarikiwa.
Ndio.
Mikono ya padre wote wamebarikiwa.
Mm.
Kwa mantiki ya upadre, kila padre ni mponyaji kwa nature ya sacramental grace through the priesthood.
Mponyaji, ni kweli. Mm.
Za upadre, kila padre asikatae, kila padre.
Na
Watu wana shida zao, watu wana walao, mtu anapoomba baraka kwa bariki kwa imani kwamba baraka ninayotoa si ya kwangu, kama Yesu anavyosema katika Mathayo sura ya 8, sura ya 10 aya 8, na fufueni wafu, fufueni wafu, ponesheni watu, mmepewa bure, toeni bure.
ndio. Ndio. Ni bure.
Kwa hiyo basi kuwahubiri, kuwaombea, kuwaponesha ni kazi ya padre. Kwa hiyo mtu akija ana shida fulani na anatakiwa kuombewa, nafanya nawaombea na sijitangazi.
Mm.
Sasa kama umeuliza basi sasa wengi wanasikia, sasa wasikie kwamba padre amepewa karama ya uponyaji, basi tunawaombea.
Mm. Ndio.
Na akija katika parokia yangu hapa, mimi siwabagui mapadre.
Kama ameandika paroko anatakiwa kuwepo kumwombea. Wengine wanaomba kuombewa, hawajui padre ni nani anayeombea. Sera niliyoweka, akija padre yote aliyoko ofisini anamuombea. Kwa hiyo simbagui padre.
Ndio.
Sasa yuko Padre Prosper Kaiza, anayekuja hajui padre nani anayeombea, anaombewa na wanaridhika, wanaenda.
Ataombewa tu. Na vipi kuhusu vipaji? Kwako hakuna ambacho hata kilichochomoza hata tangu uko huko India wakati uko mdogo, pengine kuna vingine ambavyo uliviona vikapotea, lakini kumbe kuna vingine ambavyo vipo vinaishi labda mpaka leo.
Ndio. Kipaji nakumbuka nilipokuwa kidato cha kule India, kuimba mbele za watu ni nadra sana. Hapa uimbaji huko ni damu yenu wa Afrika, wa Tanzania. Kule India tulikotoka, yani mtu mpaka asogezwe anasema we imba imba, tena mwanaume kuimba mvulana haiwezekani. Ingawa waimbaji watu wako wengi kule India, shule za primary na shule za sekondari, kuimba mpaka usogezwe. Sasa siku moja kwenye mashina si kwamba nilipenda, nikaambia we imba imba, nikaanza kuimba, kumbe sauti ipo bwana.
Ukasogezwa mbele. Uliimba wimbo gani? Hebu tukumbushe kidogo.
Sasa nimesahau filamu fulani sijui.
Umeusahau?
Sasa anajua kwamba walinipush kule, nikaimba. Basi baada ya nini seminarini, kwaya, kuongoza kwaya, kupiga kinanda, violin kidogo, gitaa kidogo.
Na violin unapiga?
Sasa hivi kidogo kidogo ni kinanda. Basi ukiwa padre sasa mambo mengine yameibuka na hayo tumeweka kando. Kwa hiyo uimbaji na mchezo wa cricket, hapa ni football, kule kuna cricket. Kwa hiyo na nakumbuka tukio fulani nilikuwa nacheza vizuri ile cricket, unashika mbao na basi cricket. Nilikuwa mtumishi, sikuwahi kwenda nje ya parokia bila ridhaa ya wazazi, nje ya parokia kucheza. Nilikuwa nacheza vizuri sana, kurusha mpira hivi na kucheza. Basi wakanishawishi vijana, nilikuwa mdogo, darasa la 4 au la 5, wakasema huyu tulienda tutashinda. Sijawaga wazazi. Jumapili baada ya misa wamenipeleka, kumbe tumeenda kule tumeshindwa mechi.
Kafungwa.
Hapa tukafungwa, narudi hapa si ndio nini kibali hakijatoka kwa wazazi. Nikaomba msamaha, wakasema umeona sasa umeenda bila kibali umefungwa.
Umefungwa.
Umefungwa. Kwa hiyo nakumbuka cricket, kucheza hivi cricket hivi kidogo, wakati ule vitu vilikuwa na kuigiza.
Ah.
Kuigiza. Sasa kama wakuwa shirika wangekubali wakati ule, nisingekuwa padre kweli. Nilipokuwa falsafa tukapata nafasi ya kuigiza. Walitaka kunichukua kwenda serikalini. Sasa serikali ina vitongi wake, si ndio? Sanaa. Waliomba huyu jamaa ana kipaji cha pekee kwa kuigiza, basi tunataka huyu aingie fani ile. Lakini wakati ule padre akasema, hii fani ya side business ya pembeni, ile tawi, lakini ana wito wa upadre. Basi kuigiza kila wakati kama kuna tukio au sherehe lazima niende kule jukwani, lugha basi na mambo mengine.
Nafasi gani ulikuwa unapenda sana kuigiza? Maana of course katika mchekeshaji.
Ni mchekeshaji kabisa.
Acha bwana. Nikupe basi nafasi unichekeshe kidogo.
Sasa na safari nimekuja hapa kwa lugha na nini nini, haya yote yamepotea sasa.
Haya, yamepotea.
Lakini wakati wa mahubiri kidogo nachekesha, na wakati wa mahubiri unaigiza, sio kuchekesha, unaigiza. Kwa hiyo wakati wote nimefanya part ya mchekeshaji. Hapa kidogo unakuwa serious kidogo, unajua nini nini.
Ndio.
Baada unaigiza wakati wa mahubiri kidogo, au unapoenda kwenye makongamano, sio kuigiza na kuwachekesha kwa kutaka, lakini ile expression, bodily expressions ndio.
Ndio, katika mafundisho, katika dhima ya mafundisho ndio. Oho. Hongera sana baba, mimi nashukuru kufahamu hivyo vipaji ambavyo Mungu amekujalia, na kiukweli moja ya nchi ambayo ina utajiri pia wa vipaji ni India. Kwa hiyo ungeniambia kweli hivyo ulivyovitaja havipo, kiukweli ningekuwa na mashaka kwamba huyu anatokea India ipi sasa, wakati kweli tunajua wamejaa waimbaji wazuri wa kike kwa wa kiume, lakini pia wamejaa waigizaji wazuri wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo ni kweli umetendea haki nchi uliotoka kutuambia vipaji hivyo viko ndani yako. Lakini tunapoelekea kumalizia, basi walau hili nikupe nafasi wewe uzungumze na vijana ambao wao wanatamani kuwa mapadri, wanatamani kutoa maisha yao wakfu kwa ajili ya kumtumikia Yesu Kristo. Je, wewe una ushauri gani kwao na nini hasa pengine unahisi unaweza ukawaambia ili basi wajisikie kwamba kujitoa huku si adhabu, wala si kujitenga na dunia?
Nakushukuru ndugu mtangazaji Daniel, nakushukuru kwa swali hili kwanza. Namshukuru Mungu ukagusa tu jambo la vijana. Mimi naona familia kule. Tunaposema vijana, tusipolea watoto kabla ya ujana wao. Sasa serikali imetoa tamko kwamba wamefuta boarding ya shule ya msingi.
Ya shule ya msingi
Ina umuhimu wake watoto wakae nyumbani na wazazi wao, upendo wa wazazi. Sasa familia ambayo haisali haiwezi kukaa pamoja. Family that prays together stays together. Familia inayosali pamoja inakaa pamoja.
pamoja.
Kama sala za familia hazipo, tunapoongelea vijana, swala hili kama vijana ina hang hewani, inaelea hewani, iko hewani, ili kijana aweke miguu yake ardhini, maana yake familia imsupport kwa njia sala kwanza na mahitaji yake ya msingi, upendo wa baba na mama. Sala ni muhimu. India Kusini, kila familia padre sister, padre sister. Katika familia yangu kuna mimi padre, sister anayetangulia ni sister. Familia nyingine katika parokia yetu, katika jimbo la Mangalore, watoto 6, maaskofu wawili, mapadre wawili, masista wawili, familia imeisha. Na baba na mama wako.
I say
Familia nzima, mapadre wawili, masista wawili, maaskofu wawili katika jimbo. Na kutoka parokia yetu nilikozaliwa Agrar kule Bantwal. Kwa hiyo mapadre wako 400 na tangu parokia imetangazwa, masista maelfu. Parokia moja, kila familia padre sister, padre sister. Kwa nini? Sala za familia. Na kule baada ya sala baba na mama wanasema wewe utaenda kuwa padri tangu akiwa mdogo.
dogo
Kwa hiyo leo hii tunasema vijana, kama malezi haya hayapo, sala yenyewe kama hazipo ni shida. Vocation, wito hauwezi kuchochewa kule. Wazazi wanajua kabisa kwamba huyu mwelekeo wake ni kuwa padre, huyu mwelekeo wake ni kuwa sister. Wanawaambia kabisa, na waambia shoka kichwani kwamba huyu ataenda kuwa padre. Kama mama yangu mzazi nilikuwa na kigugumizi anasema
itakuwa padre.
nitakutolea, na asili yake iko kutoka kule. Tukija kwa vijana, wito wangu ni kwamba kama wanasikia wito wa upadre, sasa hivi vijana wanachoangalia ni utajiri. Najua kabisa hata wanapochagua mashirika wanajua kwamba kama ulivyosema Baba Kikudu aliona Land Cruiser au Land Rover, Land Cruiser nini, sawa.
Kana na Land Cruiser kipindi hicho.
Wito pia unabadilika, ina awamu yake. Lakini wengi wanauliza shirika la Karmeli, je, unaweza kuona, unaweza kuwa na magari nini?
Ndio
Watu wanachoangalia ni mali.
mali.
Ni kitu kimoja, si kosa lao, ndugu mtangazaji. Wametoka umaskinini, familia duni. Hata mimi nilikuwa familia duni. Wanapoona katika mazingira, wanapokuja wanaona uchungu wa maskini, psychologically they want to be rich. Kisaikolojia wanasukumwa kwa kuwa na mali. Katika hilo, kama sala za familia zipo zitamsaidia. Kwa hiyo ukigusa tu vijana, ujumbe wangu ni kwamba vijana msiangalie mali. Karama mnazo nyingi sana na vipaji. Naomba tumieni kumtumikia Mungu. Mwezi na mwaka utakuja na siku, kama Amosi aliyosema, nitaleta njaa juu ya nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, kukosa neno la Mungu. Itakuja siku, itakuja mwezi na mwaka, mtajuta kwa nini hamkumtumikia Mungu. Kama maandiko pia yanasema, Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza, mtumikie muumba wako katika siku zako za ujana, zisije katokea siku mbaya ukajuta baadaye. Kwa hiyo vijana, tumieni talanta zenu, vipaji vyenu, nendeni katika makongamano, muweze kushiriki na vijana wenzenu, msijifungie ndani na mtandao na vitu vingine vichafu kule kwenye mtandao, muweze kujitokeza. Tumieni talanta zenu katika parokia yenu, uundeni magrupu ya michezo katika parokia, msikae kimya. Kwa hiyo muweze kuunda pia jumuiya ya vijana katika parokia yetu. Kuna jumuiya ya vijana.
Every month, kila mwezi Jumamosi moja wanasali vijana wote wa parokia wanasali karibu 200, wana jumuiya yao. Baada ya jumuiya ya semina kila mwezi wanatawanyika. Na kwa hiyo vijana ni, na pia kijana nikwambie, ujana ndio kipindi kirefu Mungu amekujalia katika maisha yako. Kama hujautumia vizuri na marafiki zako hujawacheki vizuri, utajuta kuja baada ya 35 unapoelekea 40. Ujana kipindi mzuri sana Mungu amekujalia, ukapoteza, utajuta. Utajuta. Ukae na wazazi wako, waheshimu wazazi, waheshimu viongozi wa kanisa, tumia talanta zako zaidi katika kanisa. Chagua vijana wenzako washupavu wenye nini vipaji, mix with them, ujichanganye na uwe kijana hodari wa Yesu Kristo.
Asante sana baba, mimi nashukuru, nami kiukweli nitaendelea kuwa kijana hodari wa Yesu Kristo. Mimi nakushukuru kwa kuwa pamoja nasi na kuambatana nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka hapa tulipofikia. Sisi Jugo Media tunakushukuru kwa sababu kwa pamoja tunaendelea kuwafanya wengine wanainjilika kupitia kiganja chao, yaani mtandao wanaoangalia kupitia kwenye simu zao au hata kupitia chombo chochote kile cha mawasiliano wanachotumia kufuatilia matangazo haya. Lakini kwa ufupi basi nikuombe tu walau waambie tu watazamaji tu kwa ufupi, mimi naitwa Padre fulani fulani na natazama Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Neno fupi tu hilo.
Ndugu watazamaji, tunaoshukuru sana kwa kutumia fursa hii kutazama Jugo Media kwa njia ya ndugu zetu wa Jugo Media ambao wanafanya vizuri utume wao. Mimi binafsi ni Padre Vivian Menezes wa shirika la Karmeli OCD, basi padre wa kanisa Katoliki, na napenda sana kazi ya Jugo Media kwa sababu Injili kiganjani mwako basi inakufikia wakati wote. Kwa hiyo utumie fursa hii katika maisha yako, watumie na Mungu atukuzwe katika kazi ya mikono yao ya Jugo Media.
Amina. Asante. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo hata hapa tulipofika. Tumeona mengi sana kuhusiana na wito wa Padri Vivian Menezes wa shirika la Wakarmeli hawa, ambapo yeye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Mbezi Mwisho, lakini pia ni dekano wa dekania Mavurunza, dekania mpya ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia ni vika wa watawa wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na nyuma ya kamera alikuwepo Asa Stewart ambaye amehakikisha matangazo haya yanakufikia vizuri sana. Sina mengi ya ziada, nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Endelea kutazama Jugo Media, Injili kiganjani mwako, kipindi chetu cha Wito Wangu.